Marafiki, majirani, tukutane, salamu za kimbingu
Asante. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya siku nyingine njema ametujalia afya nzuri ili tuweze kuwepo viwanjani kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Hivyo mahali popote ambapo unapata sauti hii, ninakukaribisha katika jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, ili upate kukaribia kwa karibu tunapotangaza ujumbe wa kweli katika viwanja hivi, ili Yesu akazidi kutukuzwa, maana yeye peke yake ndiye anastahili sifa. Mwalimu wangu, katika jina la Yesu Kristo mambo yote yanakuwa shwari. Hivyo basi tunawakaribisheni katika jina la Yesu Kristo ili tukapate kuendelea na kusikiliza mafundisho katika viwanja hivi. Kwa hiyo wacha nichukue nafasi hii ili tuweze kupata ombi, alafu tuweze kuanza. Tunaomba mahali popote ulipo, tunaomba. Tunakutukuza Bwana, jina lako litukuzwe. Asante kwa kuwa pamoja nasi tangu tulipoachana siku ya jana, na tena siku ya leo umeona ni vyema tuweze kuwepo viwanjani kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunajikabidhi mikononi mwako Bwana, tukikuomba kwa unyenyekevu ukapate kuwa pamoja nasi katika kongamano hili. Zaidi ya yote Bwana, ukatufundishe yaliyo mapenzi yako. Nguvu za giza, mapepo, marohani, maifriti tunayakemea katika jina la Yesu Kristo, yakapate kushindwa, ili Bwana utukufu wa jina lako ukapate kuonekana. Tunapoanza mkutano huu, kuwa pamoja nasi hadi tamati katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Asante. Baada ya kumshukuru Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mwokozi wa ulimwengu, ambaye peke yake ndiye anayestahili sifa, basi tena nachukua nafasi hii ili nipate kuwakaribisheni katika viwanja hivi. Kwanza ipate kueleweka, mwalimu wangu, kwamba kongamano hili limeandaliwa na jamii ya Wakristo ambao wanampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na kwa sababu hiyo ni vyema watu wakapate kujua waliopo katika viwanja ni Wakristo, mwalimu wangu.
Naam mwalimu.
Kwa hivyo usipate taabu mahali popote ulipo, tuko hapa kwa ajili ya kufundisha na kuelimisha marafiki zetu wa dini ya Kiislamu, mwalimu wangu, maana tunawapenda sana.
Ndiyo mwalimu. Ndiyo.
Qurani 5:82 tunawapenda sana, ndio lazima tupate kuwafundisha wakapate kusoma na kuelewa ukweli wa maandiko.
Tano.
Maana mwalimu wangu, 5:82.
Inasema hakika utawakuta walio shadidi kuliko watu wote katika uadui kwa walioamini ni Mayahudi na washirikina, na utawakuta walio karibu mno kwa mapenzi ni wale wanaosema sisi ni Manasara.
Ndio, ehe, ndio, ehe, ndio, ehe, ndio, ehe. Yaani sisi ni Wakristo. Kwa hivyo sisi Wakristo ni marafiki ya Waislamu, mwalimu wangu. Na unajua ukiwa rafiki ya mtu, mimi siwezi nikakuona ukielekea mahali kuna mikora ama kuna wanyang'anyi ama kuna simba wako mahali fulani, nikakuacha nikasema wacha Bwana akaelewa akiwa huko mbele. Hapana, lazima nitakuonya nikwambie, jamani, njia ambayo umechukua si nzuri, kwa hivyo pita katika mtaa mwingine. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu sisi ni marafiki wa Waislamu na tunawapenda sana, hatutaki waingie katika moto wa jehanamu, ndio lazima tumekuja viwanjani tukapate kuwafundisha wapate kujua ukweli mahali ulipo, watoke katika giza waingie katika nini, mwalimu wangu?
Naam. Nuru.
Katika nuru. Hiyo ndio kazi ambayo tuko nayo katika viwanja hivi, kuwafundisha Yesu ni mwana wa Mungu. Na siku ya leo mada ambayo iliyoko viwanjani, mwalimu, ipate kueleweka. Mada inauliza majini, marohani, mapepo wachafu ni wa dini gani? Hiyo ndio sasa hoja ambayo itakuwepo viwanjani. Tunataka kuangalia katika vitabu Qurani, Biblia, hadithi na vitabu vingine vyote, tujue majini ni wa dini gani? Maana wako na dini, mwalimu wangu. Majini wanaabudu, lakini wanaabudu nani? Ni wa dini gani? Hiyo ndio mada Ambayo iliyoko viwanjani kwa siku ya leo. Kwa hivyo mahali popote ulipo, wewe karibia ukapate kusikiliza. Na hata tunapozidi kumsubiri mwalimu wa Kiislamu, labda huenda kuna mtu ako na swali, awe ni Muislamu angependa kutuuliza kwa mada ambazo zimepita. Tulitangaza hapa Yesu ni mwana wa Mungu tangia siku ya juzi, na tukathibitisha kwa maandiko Yesu ni mwana wa Mungu 3:36 kitabu cha Yohana. Tukatangaza hapa Yesu ni mwana wa Mungu, na usipomwamini yeye motoni unaenda. Sasa wewe uko na kazi, tumekuletea ukweli. Wewe fanya kazi nyepesi ya kumwamini. Soma mwalimu wangu 3:36.
3 Yohana inasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu imemkalia,
Ehe, sawa, ndio, bali Kwa hiyo usipomwamini mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, mwalimu wangu, ghadhabu ya Mungu itafanya nini?
itakukalia.
Kwa hivyo Muislamu uko na kibarua siku ya leo na siku zinazokuja kumwamini na kumkiri mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Ukikataa, sisi tushanawa, tumekufikishia ujumbe, sisi tunafungaje virago tena tunaenda sehemu nyingine, mwalimu wangu.
Naam.
Kwa hivyo huenda labda kuna Muislamu alikuwa na hoja, labda angependa kuuliza, hivi mnasema semaje kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Kwa hoja gani? Basi unaweza ukaketi kwa kiti pale ukauliza swali tena vizuri tukalipokea. Naona mashehe wako hapa, unaweza keti pale tukisubiri mwalimu wa Kiislamu afike, ili tuweze kwenda kwa pamoja, mwalimu wangu, maana Yesu ni mwana wa Mungu, na usipomwamini motoni. 5:10 kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana 5:10
Yohana wa kwanza 5:10.
10, Yohana wa kwanza.
5:10 Biblia inasema hivi
Kwa hivyo kazi yetu ni kutangazia, kazi yetu ni kuwatangazia watu dunia nzima wakapate kuelewa. Soma mwalimu wangu. Haya, Yohana wa kwanza 5:10.
5:10. Biblia inasema yeye amwaminie.
Masheha hamna maswali mnaweza kuuliza hapo. Hamna maswali mkauliza pale. Haya, uliza swali pale. Haya, soma mwalimu wangu.
Yohana wa kwanza 5:10 inasema naam.
Hivi mwalimu wangu nikuulize, ati Muislamu amesimama hapa anauliza nani ako na swali Mkristo? Mimi nikae pale.
Asiwe.
Sinakuja mbio mbio pale kuuliza, na ndio naonyesha Wakristo ni mashujaa mwalimu wangu. Wakristo ni mashujaa. Kwa nini? Ukienda tu swali useme nani ako na swali Mkristo, washafika pale kuuliza. Lakini hapo tunasema oh, Waislamu hakuna mwenye anajitokeza. Inamaanisha Wakristo ni mashujaa. Soma andiko.
5:10 Yohana wa kwanza.
Rafiki yangu huyo. Lakini usikie, ukikataa Yesu ni mwana wa Mungu, sikiliza mahali unaenda. Soma.
Inasema yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake.
Sawa.
Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa samahani, hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Ehe. Sawa. Ndio. Sawa.
Inazidi kusema 11, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe.
Ndio. Ehe. Ndio. Uzima huu upo katika nani? Kwa hivyo ukitaka uzima wa milele sharti tumwamini mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo.
Mwanawe. Naam.
Kando na hilo, hatutaki kumwamini Yesu. Shehe ndio huyo, msalimie bwana, uamini Yesu ni mwana wa Mungu. Haya, keti bwana. Haya, mletee kiti huyu bwana apate kusikiza. Unajua saa hii Waislamu wameanza kufufuka. Haya, kwa hiyo maana mwalimu wa Kiislamu ameshafika, basi nafikiri chombo hiki nitakabidhi mwenyekiti ili atupatie ratiba. Kwa hivyo mwenyekiti, muda ni wako.
Asante. Tunashukuru sana. Tunashukuru kwa wale ambao wanatupokea. Unaposikia sauti hii popote ulipo, basi jua kwamba tumefika viwanjani na mafunzo ambayo yatakuwa yakifunzwa hapa, tukakuomba ya kwamba ufanye juhudi ya kwamba uje na kitabu na karatasi ama kalamu ili uweze kunakili mambo haya. Utakapokuwa ukinakili, ukienda nyumbani utachunguza uone kama mambo hayo ndivyo yalivyo kulingana na maandiko. Basi jua ya kwamba katika viwanja hivi tumekuja kueneza ujumbe, habari njema. Lakini katika sehemu ya kwanza tutakuwa na mahojiano baina ya Wakristo na Waislamu, ambao kutakuwa na mahojiano ambayo yatakuwa yakiongozwa na waalimu ambao wamebobea, wamesoma, hivyo basi watakuwa wakitufunza mambo haya Tuweze kuangalia katika Biblia na katika vitabu vingine vya dini vinasemaje kuhusiana na mambo haya. Basi nikujuze tu ya kwamba mada ya leo ambayo iliteuliwa siku ya jana ni kwamba je, majini ni wa dini gani? Mada ni majini. Leo mada ni majini, na tutakuwa tukiangalia katika vitabu vyote vya kidini tuweze kubainisha mambo haya. Sijui wewe unasemaje kuhusu mada hiyo, sijui wewe umekuwa ukifikiriaje kuhusu mada hiyo, lakini nikujuze tu ya kwamba leo kama ungetaka kupata majibu sahihi kutoka kwa maandiko, basi kuja, njoo, songea upate kuelewa mambo haya. Na kwa sababu walimu wamekwisha kufika, walimu wote wa pande zote mbili wamefika, basi tutaweza kuanza mara moja hivi kwamba tuweze kuelewa mambo haya, na kwa sababu wakati hauko upande wetu, basi tutawaruhusu walimu waingie katika mimbari na watangaze mambo haya. Nashukuru sana. Hivyo basi tutaanza vizuri tu, alafu tuweze kuendelea hivyo. Basi kama uko mbali na ungehitaji kuja karibu, basi jongea, utaweza kupata kiti cha kuketi. Atamkaribisha Mwalimu Yusufu aweze kupiga dua kisha tuanze. Mwalimu Yusufu ataweza kupiga dua kisha tuanze.
Unamwambia upige dua alafu anze. Mwalimu Yusuf, na uwanje ujanja umechelewa.
Sasa kama ningekuja mapema, wewe ungejuaje Yesu ni mwana wa Mungu? Si lazima udanganywe kwanza ndio alafu mimi nije.
Mungu anadanganyana na Mwangezi alisema bwana wangu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama ba'd. Ewe Mwenyezi Mungu azza wa Jalla, tunakushukuru kwa kutupa neema ya uhai na afya siku ya leo, na si kwamba sisi tuliobakia siku ya leo ni wazuri sana na wale ambao wametangulia mbele ya haki wakawa ni wabaya. Hii ni mkataba baina ya Mwenyezi Mungu na wanadamu. Siku zako zikiisha unaenda, na njia za kuondokea ni nyingi tu. Wengi walikuwa hapa jana, Mwenyezi Mungu, wenye afya, leo pengine wameamka wakiwa wagonjwa, hawawezi kufika mahali hapa. Kwa hiyo hao wote Mwenyezi Mungu tunakuomba waponye na utie nuru katika mkutano huu na uweke amani katika mkutano huu, maana amani haipatikani mahali popote isipokuwa kwako wewe Mwenyezi Mungu. Sisi ni viumbe vyako, utusamehe kwa yale tutakayozungumza, tukizungumza kinyume ya kwako Mwenyezi Mungu utusamehe, kwa sababu sisi ni wanadamu na sisi ni wakosaji, na ndio maana huwa tunatubu kwako Mwenyezi Mungu. Wote waliokutanika hapa Mwenyezi Mungu uwape nuru ndani ya mioyo yao waweze kukujua wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo machache yatosha, tukimtakia rehema na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Asante mwenyekiti, japokuwa nilikuona unahubiri kiujanja ujanja na wakati wewe ni mwenyekiti.
Nashukuru. Haya, asante, nashukuru sana Mwalimu Yusufu. Mzuri tu jirani yangu. Hivi karibuni utahamia pale kanisani. Lakini nashukuru sana. Haya, hivyo basi tunaingia katika mada jioni ya leo. Siku ya jana Mwalimu Yusufu akawa kwanza kupanda kwenye mimbari. Basi siku ya leo Wakristo watakuwa kwanza kupanda kwenye mimbari. Sikiza ya kwamba mada ya leo majini. Majini madini gani? Basi karibu dakika zako 15.
Haya, tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya siku hii ya leo, na maana Mungu ni mwema, ametupatia nafasi hii ili tukapate kuelimishana na kuonyeshana iliyo kweli. Leo hii tuko na kazi ya kuonyesha ulimwengu apate kujua Maana watu wengi wanasikia tu majini yakitajwa, mapepo wachafu wakitajwa, ila hawajawahi jua ni wa dini gani. Sasa leo tunataka kutangaza viwanjani Rongai, wakaaji wa Rongai wapate kujua majini huwa wanaenda wapi ibada. Hiyo ndio kazi ambayo tuko nayo mwalimu wangu.
Naam.
Majini huwa wanaenda wapi ibada na ni wa dini gani? Kwa hivyo wewe keti tu na upate kusikiliza mada ya siku ya leo. Kwanza mwalimu wangu, maana Biblia na sisi ni Wakristo.
Ndio. Naam.
Biblia kuna kitu ambayo inatushauri ama mashauri ambayo inapatia Wakristo. Mkristo yeyote ambaye unasikiliza, sikiliza andiko hili vizuri na upate kujua nafasi yako na majini ni gani. Mwalimu wangu, tunaanza na Yesu Kristo anatuagiza aje. 10:8 kitabu ni cha Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo.
Je, tunastahili kuwa na ushirikiano wote na majini, mapepo wachafu, marohani? Sikiliza vile Yesu anasema.
Inasema kitabu ni cha Mathayo 18.
Ndio.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Sawa. Ndio. Ehe. Yesu anasema toeni pepo, mmepata bure.
Mmepata bure, toeni bure.
Kwa hivyo Yesu anatuambia tutoe nini mwalimu wangu?
Pepo.
Ukiambiwa toa pepo, ina maana ustahili kuwa na ushirikiano nayo.
Naam.
Na tena Yesu anasema mmepata bure, basi toeni bure. Lakini ukiona mahali ambapo pepo anatolewa baada ya kulipa hela fulani, sijui ujue pale hakuna Mungu hapo.
Naam.
Maana Mungu anasema toeni pepo, mmepata bure, basi toeni bure. Hakuna mambo ya kusomea rukia ama sijui kufanya, hakuna kitu kama hiyo, ni kutoa. Tena mnatoa katika jina gani? 16 aya ya 18 kitabu cha Matendo ya Mitume, mwalimu wangu.
Matendo ya Mitume inasema kitabu cha Matendo ya Mitume,
Kama kawaida tunapita mbinu mpya mwalimu wangu, si ile ya kawaida.
ndio maana yake.
Sawa, soma.
Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo
Ndio. Paulo akasikitika. Paulo akageuka akamwambia yule pepo.
na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu.
Alafu
Akamtoka saa ile ile
kwa hiyo pepo anatoka kwa jina la nani?
la Yesu.
Ukiona mahali pepo anatoka kusomea rukia, ujue hapo kuna mchezo wa karubandiko unafanyika mwalimu wangu.
Ndio,
Kwa hivyo pepo ndiyo atoke, lazima utaje jina la Yesu Kristo. Hiyo ni ya kwanza.
ndio.
Ya pili, maandiko yanatushauri aje? Waefeso 6, nipe andiko lake la 10 mwalimu wangu.
Kitabu ni cha Efeso 6.
Lazima tutangulize Biblia. Qur'an tutakuja polepole baadaye baadaye. Mwalimu wangu soma.
Inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Ndio. Sawa.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Ndio. Sawa.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo katika ulimwengu wa roho mwalimu wangu, maandiko yanatuambia tujivike silaha zote za Mungu, si ni kweli?
Ndio,
Na hizo silaha za Mungu ni maandiko matakatifu.
ndio.
Ukiwa na Biblia, pepo mchafu hawezi kupata.
Naam,
Narudia tena, ukivaa silaha ya Mungu ambayo ni Biblia mwalimu wangu, pepo mchafu hawezi kuvaa nini?
naam, naam. Hawezi kukaribia.
Lakini ukishika kitabu kingine ambacho ni kando na Biblia, ujue bana, shetani anafanya kikao ndani yako na anakutawala na anaanza kukaa na wewe mwalimu wangu. Mimi nafundisha tu, kimaliza niketi chini nisikie vile hoja itakavyokuja. Kwa hivyo hoja ni kwamba ukiwa na Biblia, silaha, upanga wa Yesu Kristo, pepo hawezi kushika. Lakini ukiwa na vitabu vingine, pepo basi anakukalia mwalimu wangu.
Ndio.
Ndio sababu maandiko yanatushauri hivi. Sikiliza, yaani nathibitisha na maandiko mwalimu wangu. 17:7 kitabu cha Walawi, 17:7 kitabu cha Walawi inathibitisha kabisa.
Kitabu ni cha Walawi 17 aya 7 inasema hivi: wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao,
Aya yake ni ya 7. Ndio. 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 Sasa kuna mtu anaweza kuja akasema, unaona hata majini yametajwa ndani ya Biblia, kwa hiyo majini ni wa imani hii. Hapana, kuna kitu kinazungumziwa pale. Fuata context ya andiko hilo, sikile anza tena.
wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini,
Wanaambiwa watu ambao wanafuata Biblia, mwalimu wangu, hawatatoa tena sadaka zao kwa kina nani?
ndio majini,
Endelea.
Ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao.
Ehe.
Sheria hii
Hapo ndio pointi iko. Sheria hii
itakuwa sheria ya milele kwao,
itakuwa sheria ya milele kwao.
kizazi baada ya kizazi.
Kwa hivyo kizazi baada ya kizazi, mwalimu wangu, wateule wa Mungu hawatashirikiana na nini?
Ndio. Na majini.
Hiyo ndio pointi iliyoko pale. Tunaenda polepole mwalimu wangu, pointi imefika nyumbani.
Naam.
Kwa hivyo tunapozungumzia kuhusiana na majini, watu lazima waelewe. Mfano mwalimu wangu, ukija katika vitabu utaona kwamba mapepo machafu ama majini wanaweza akajaribu kukuonyesha kwamba kuna unafuata njia nzuri.
Naam.
Mfano nisomee 16, tumesoma 18, lakini anza aya yake ya 16, Matendo ya Mitume 16, anza sasa aya yake ya 16.
Wacha.
Pepo anaweza akakuja akakushawishi na akakuonyesha kwamba unafuata njia nzuri, uko mahali pa sawa, lakini si hivyo, anakupoteza. Soma.
Kumbe ni kinyonga. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi
Ndiyo, kuna kijakazi alikuwa na pepo wa uaguzi, ndiyo,
akatukuta, aliyewapa bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
sawa, ehe,
Akafuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu.
ndiyo. Huyo ni pepo ambaye amempagaa kijakazi mmoja. Sasa anafuata akisema watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai, mwalimu wangu. Na ni pepo ambaye anazungumzia akiwaelekeza akina Paulo.
Ndio.
Soma.
Inaendelea kusema
Ehe.
akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiria njia ya wokovu.
Ndiyo. Ndiyo. Soma.
Akafanya hayo siku nyingi,
Sasa alifanya hayo siku nyingi, watu wakimwangalia yule kijakazi. Alikuwa anafanya hivyo kila siku, siku nyingi akifanya hivyo, lakini
lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo
maana Paulo alijua huyu sio mtakatifu yuko hapa, alifahamu kwamba huyu ni pepo. Akageuka akamwambia yule pepo kitu gani?
na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu.
Ehe, sawa.
Akamtoka saa ile ile.
Kwa hivyo pepo anaweza akaja akakudanganya, ukiangalia ukaona kwamba yenyewe ni kama anafuata njia nzuri, ni kama hapa kuna wahai, kumbe ni pepo anakudanganya, mwalimu wangu.
Naam, ndio.
Sasa ukishafahamu hivyo, maandiko anasema unamkemea katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Sio kusema Yasini wal Qur'ani hakim. Hakuna kitu kitafanyika pale mwalimu wangu. Pepo unamkemea kwa jina la Yesu Kristo, anaondoka anaenda zake. Mwalimu wangu, tunapata raha duniani pale pale kufundisha mabwana.
Ndio. Yaani unasomea pepo alamu nashara, inakuwa ni mchezo.
Hatari sana, eh? Ati pepo sikiza, la mnashira wala kasadara. Aha, ina mali yusira yusira. Si uongo unafanya huo. Pepo hawezi soma kwa usomea Yasin wala lam nashra wala suratul Tabat, haiwezekani. Unamkemea kwa jina la Yesu Kristo, anaondoka anaenda zake mwalimu wangu. Sasa tunapoingia katika Qur'ani mwalimu wangu, maana nimethibitisha katika Biblia, Wakristo tunaambiwa tujitenge na tusikuwe na uhusiano wowote na majini wa pepo wachafu mwalimu wangu.
Naam.
Kuna watu wanaweza kuja wakakushawishi, sisi twende tu tukakutoe, twende tu tukafanye hivi. Maandiko inakukataza. 8:19 kitabu cha Isaya, alafu niingie sasa kwa Qur'ani na hadithi polepole nipate kufundisha umma wapate kujua.
8:19. Na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo
Usikilize Mkristo uko hapa na Muislamu pia uko hapa, maana ujumbe unakuja mpaka kwako pia. Wakati watakapokuambia tutafute ama tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi.
na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona.
Na hao wachawi tunawapata ni wa dini gani? Leo hii tuko na kibarua mwalimu wangu, walio kama ndege na kunong'ona.
Je, hawapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Je, kwa hivyo watu wa Mungu wanastahili kutafuta habari kwa nani?
Kwa Mungu.
Endelea.
Je, waenda kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai?
Je, maana Mungu anajua wale ambao wanatumia mapepo, waganga, wachawi, wasiri, wote ni watu wamekufa mwalimu wangu.
Ndio.
They are dead people, yaani ni maiti wanatembea. Kwa hivyo ukisikia mtu anasema twende mahali fulani, twende tukafanyie, sijui tuamshiwe, sijui tupandishe pepo, sijui tufanye, unajua hapo ni watu waliokufa. Sasa mwalimu wangu, Qur'ani nayo inazungumziaje?
Ndio.
Maana hapa hoja ambayo itasimama hapa, ambayo utasikia hapa mwalimu wangu, kwenye Marko mimi siendi.
Ndio.
Hiyo utawaachia wenyewe Marko 3:11, najua atapita huko. Lakini hoja iliyoko hapa, utasikia mwalimu akija atazungumza aseme kuna mapepo wazuri na kuna mapepo wabaya. Hiyo utasikia hapa. Kwa hiyo ukisikia mapepo wazuri ni wale ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu, na majini wabaya ni wale ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu.
Hatari sana.
Mwalimu wangu, tuko pamoja.
Naam.
Sasa sikiliza hapa kibarua.
Qur'ani sura ya 2 aya ya 13. Hii andiko ule likataliwa na Waislamu, lakini hauwezi ukalivunja ile andiko. Leo ngoja nione kama kuna mtu atalivunja. Qur'ani suratul Baqara sura ya 3, sura ya 2 aya ya 13 inasema aje?
Inasema, na wanapoambiwa aminini kama walivyoamini watu.
Ndio. Hawa ni majini. Unasikia, hawa si watu. Kwanza asije mtu akasema ni watu wanaambiwa, hapana. Ni majini wanaambiwa aminini kama Dakika 4.
Dakika 4.
Wanapoambiwa majini aminini kama walivyoamini wanadamu, wanasema aje?
Husema oh, tuamini kama walivyoamini wale wapumbavu.
Majini wanasema Majini ndio wanasema, soma.
Hakika hao ndio wapumbavu, lakini hawajui.
Soma.
Na wanapokutana na walioamini husema
Majini sasa wanapokutana na majini wenzao walioamini wanasema Wanasema tumeamini.
tumeamini. Na wanapokuwa peke yao kwa mashetani wao husema
Wanapokutana na binadamu walimwengu, binadamu wanasema tumeamini, lakini wakiwa peke yao kwa mashetani wao wenzao wanasema namna gani?
ndio, hakika sisi tu pamoja nanyi
Wanasema sikizeni majini wenzetu, sisi tuko pamoja nanyi, tunawachezea shere tu wale binadamu.
tunawacheza shere tu.
Kwa hiyo majini kazi yao ni kuchezea binadamu shere, mwalimu wangu. Ndio sababu unaona sehemu fulani watakuja sema alhamdulillah, sisi tumeamini Mwenyezi Mungu, sisi ni Waislamu, mwalimu wangu samahani.
Ndio.
Na wakiwa peke yao wanasema tunawachezea shere wale wanadamu tu, hakuna kazi pale, tunawachezea shere. Sasa kwa hiyo yote mwisho wao utakuwa ni upi? 628 Qur'ani.
6.
128 inaitwa Suratul An'am.
Inasema 628. Qur'ani inasema namna hii.
Inasema
Haya, acha nimeipata. Inasema na wakumbushe siku atakapowakusanya wote awaambie.
ndio Sasa usikie hoja ambayo itakayoletwe, andiko hili sijui litapelekwa wapi mwalimu wangu, maana mwalimu atakuja aseme kuna majini wazuri na wabaya, lakini Qur'an inasema wakumbushe siku watakapofanya nini mwalimu wangu?
Watakapowakusanya wote
Atakapowakusanya wote awaambie nini?
awaambie, Enyi makundi ya majini.
Usikize lugha vizuri ya Kiswahili, hicho si Kiluhya samahani. Lugha ya Kiswahili inasema enyi makundi ya majini. Ina maana ni makundi mangapi mwalimu wangu?
Mawili.
Enyi makundi ya majini, soma.
Hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu.
Ndiyo. Na utaona leo hivi vile wanadamu wamechukuliwa, soma.
Na marafiki wao katika wanadamu watagombania waseme, Mola wetu, tulinufaishana sisi na wao, na tumefikia muda wetu uliotuwekea.
Waseme nini? Ndiyo. Soma.
Basi Mungu atasema, moto ndiyo makazi yenu, mtakaa humo milele.
Mungu atasema nini? Moto moto ndiyo makazi yenu, Kwa hivyo kwa mujibu wa Mungu mwalimu wangu, majini wote wanaenda wapi?
Ndiyo, Motoni.
Sasa akija mtu aseme kwamba kuna majini wataingia peponi, ujue huyo ni mrongo. Tena inapaswa aombe msamaha peupe viwanjani paruanja.
Sana.
Maana Qur'ani inasema majini wote mwisho wao ni wapi mwalimu wangu?
Motoni.
Maana amepoteza wanadamu wengi. Piga tanibii yake sasa.
Tanbihi yake ya 128.
Tanibii mwalimu wangu, usikuwe na wasiwasi. Kwenye hadithi tunakuja baadaye kipindi cha pili.
100
28 mwalimu wangu, 628.
6.
Tanibii yake mwalimu wangu. Wanaonyesha watatiwa motoni kwa kupenda kwao wenyewe. Umepata?
Hapana.
Sita. Haya mwalimu wangu, utakuja kupitia wakati mwingine.
Naam.
Wewe tukipata muda. Kwa sababu gani? Lazima watu wakapate kuonyeshwa na wapate kufahamu. Kwa hivyo Wakristo, Biblia inatukataza tusikuwe na ushirikiano na majini. Umepata?
Wakubwa wabaya wa kibinadamu wanawapigania majini waliowapoteza wawaambie.
Soma mwalimu wangu. Utaona wakubwa mwalimu wangu.
Ndio.
Siku ya kiyama wataanza kupigania wakisema majini wale waliowapoteza waseme namna gani?
Wamwambie Mwenyezi Mungu, wamewapoteza wanadamu,
Waambie Mwenyezi Mungu angalia Mwenyezi Mungu, hawa wamepoteza wanadamu
na wanadamu wameona raha kwa hayo maasi waliokuwa wakiyafanya.
Hapa ni siku ya kiyama. Kwa hivyo lazima ufanye uamuzi saa hii, kuachana na mapepo majini, ukuje kwa Yesu Kristo. Soma mwalimu.
Wanaonyeshwa kuwa hawatatiwa motoni kwa kuonewa, wamejistahikisha wenyewe hayo,
Wanaonyeshwa kuwa Kwa hivyo kuingia motoni wenyewe walifanya nini?
wametaka tu.
Wamekubali kuingia motoni. Kama utakubali kubebwa na kudanganywa na majini, lakini ukitaka yote njoo kwa Yesu Kristo akusafishe, akufanye kiumbe kipya. Haya mwenyekiti.
Haya,
Asante.
Asante mwalimu wa upande wa Kikristo. Sasa tunakaribisha walimu wa upande wa Kiislamu. Mwalimu Yusufu, karibu.
Dakika yake 15.
Dakika yako nzuri tu.
Taanza nikimaliza.
Usilete ujanja.
Fatima kwanza. Hivi. Haya. Takwambia, sio nabonyeza, takwambia. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, Mungu muumbaji asiyeumbwa, ni muweza asiyewezwa, ni mshindi asiyeshindwa, ni mfishaji asiyefishwa, hazai wala hazaliwi wala hana mtoto, naye ni mkubwa, haonekani na viumbe vyake, mbingu na ardhi ni mali yake. Tukimtakia rehema na amani mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, naye si mwingine ni Habibul Mustafa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu kiimani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ndugu zangu kibinadamu, amani ya Mungu iwe pamoja naye. Kwa hiyo mwenyekiti, unaweza kubofya alafu ukae vizuri usikilize yale nitakayozungumza. Unajua mwalimu wako alikuwa na kiu tu ya kushika maiki na akaja kujitetea, yani anaweka kinga, maana anajua huko ndo nitaenda na nitapasua mbarika. Sasa anaanza kuweka geti. Hiyo geti yako hujaweka kufuli wala umeme, napita nayo. Kwanza nimpongeze alipotoa 10:8 Mathayo, nikupongeze. Lakini hukujua kwa nini umeitoa, na hii andiko tena bado inakuja kukuua kwa huyo huyo mwalimu wako. 8:18 Mathayo.
18 Mathayo.
Wewe unafikiria mimi ukibadilisha mada kwa uwanja mimi ndio zaidi.
18 Mathayo.
Nina mapito ya aina nyingi ambayo huwezi.
18 Mathayo. Pozeni wagonjwa.
Akasema Yesu anasema pozeni wagonjwa, tiki.
Fufueni wafu.
Fufueni wafu, tiki. Huyu alifufua mfu nini? Huyu. Kwanza hapo ni uongo. Yesu anasema fufueni wafu. Wewe tangu uzaliwe wewe uko kanisani umefufua maiti. Hiyo kwanza weka X, twende.
Takaseni wenye ukoma.
Takaseni wenye ukoma. Hiyo ni udaktari. Madaktari wengi wa Kristo kwanza hao wenye kuvaa pete na kudanganya watu, pokea Yesu. Hao ni madaktari wengine wa kando. Hajawasema twende.
Toeni pepo.
Toeni pepo. Asante. Hapo tiki. Hao wanatoa pepo. Unaweza toa kitu kama una. Alisahau hiyo. Huwezi kutoa kitu kama huna. Huwezi enda hospitali kama wewe si mgonjwa. Hawa mapepo anayetoa yeye ndio amewatoe. Wanakuwaga ni Judaism, Hinduism, Waislamu ama ni Wakristo. Hao unawatoa si ni ndugu zako? Utawatoaje na ni ndugu zako? Sikiliza mapito ya Yesu sasa. Anasemaje? We 12:43 kitabu cha Mathayo. Bwana nzuri.
12.
Yesu anatoa ushauri hawa ndugu zao wakiwatoa. 12:43 Mathayo. Ukimtoa ndugu yako Yesu ana ushauri.
Pepo mchafu akamtoka mtu.
Ala kumbe pepo mchafu hukaa kwa watu kwanza. Anakaa kwa watu. Watu wao ni akina nani? Wakristo. Kwa sababu Biblia haizungumzii Uislamu, inazungumzia Ukristo. Wakristo,
Pepo mchafu amtokapo mtu,
akimtoka mtu anatoka kweli.
Hupitia mahali pasipo maji.
Wanapenda sana kwenda mahali pakavu pakavu. Msikitini kuna maji. Wakati wote Waislamu wanatawaza, pepo huko hawezi kuja. Anaenda mahali pakavu pakavu. Sijifanye ujielewe. Twende mwanangu.
Akitafuta mahali pa pumzika.
Anauma raundi. Vijana wa siku hizi wanasema anakula kona. Twende mwanangu.
Halafu husema,
Anarudi tena asemaje?
Nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Ala, kumbe ni kwake huko, anasema nitarudi nyumbani kwangu, si kwa Muislamu huko, ni kwa Mkristo yule yule aliyetolewa. Anasema nitarudi nyumbani kwangu. Kumbe nyumba za mapepo wote, majini wote ni Wakristo. Hata huyu alikuwa anaongea hapa na shaka naye anaweza kuwa hata na 50. Twende mwanangu.
Hata akija aiona tupu,
Hata akija anakuta ile nyumba bado iko vile vile tu vile alitoka, hakuna mtu amehamia. Ehe.
imefagiwa na kupambwa.
Safi. Ehe.
Mara huenda
Maana anaenda sasa, anaenda kufanya operation nyingine ya nguvu.
akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu,
Ala, yeye ni mmoja, ni mwovu, ametolewa, yani amepigwa shock. Vile unaweza gongwa na stima ukawa unakumbuka ile waya iko live. Sasa yeye akaenda analeta pepo wengine wabaya kuliko yeye, wanarudi kwa ile nyumba. Yesu anasemaje?
nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Ehe. Ndiyo. Na ndio maana kila siku, kila Jumapili kwenye TV, kanisani, pepo toka! Maana walitoka mmoja, wakaja saba, wakawa nane. Wakitolewa tena nane, wanaongezeka saba saba, nane nane, wanakuwa 64. Kwa mwaka watakuwa wangapi? Alafu uniambia tu wewe walikuwa dini gani hao? Mbona siwaambie watu hao ni wa dini gani? Hey. Sasa akasema Yesu anawakataza kwa ushirikina. Uongo. Yesu mwenyewe kwanza, wanafunzi wake tunatoa operation. Wewe 6:70 Yohana
6:70 kitabu cha Yohana.
utafukuza mpaka wanafunzi wa Bwana.
6:70 kitabu cha Yohana inasema, Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi thenasara na mmoja wenu ni Shetani?
Nini? Yesu akajibu, je, Yesu anasema hivi, mimi Yesu, mimi ndimi nimewachagua nyinyi 12. Tenashara ni Kiarabu, Kiswahili ni 12. Nimewachagua nyinyi 12. Hawa 12 mmoja ni Ibilisi. Kwa hiyo hata Yesu alikuwa na mwanafunzi mmoja Ibilisi, na si moja tu, kuna wengine pia. Haya, mwanafunzi mwingine ndio huyu 13:26 Yohana.
13:26 Yohana.
Alafu tuje tuangalie kule alikimbia kwa Walawi alafu akahepa. Wewe
Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtolea tonge na kumpa.
Twende.
Akawatolea tonge, akalitoa akampa Yuda mwana wa Simoni Iskarioti.
Safi. Ndio.
Na baada ya hiyo tonge Shetani alimwingia.
Baada hiyo tonge, kumbe alikuwa tonge, yaani mdosi anawaweka wanafunzi wake shetani. Hiyo ni operation. Hao ambao wanawekwa na Yesu, wanachaguliwa na Yesu. Yesu anasema muwatoe, walikuwa wa dini gani? Mbona hujaambia watu Muhammad hajazaliwa, Qurani haijashuka, kuna majini wanaingia watu, walikuwa wa dini gani? Wewe juzi hapo ulisema Kristo ndio dini ya kwanza. Unasahau eh? Wewe mtoto, upo mwanangu?
Naam, nipo.
Kisha hapo tuache kidogo. Twende sasa Mathayo, Marko 5:6.
Marko 5:6.
Tunafanya operation.
Marko 5 mstari wake ni wa 6. Inasema, na alipomwona Yesu kwa mbali
Nini? Yeye anasema 3:11, siendi huko kwanza, huko nakuja baadaye. Nakuja kwa hili somo nilikukuta nafundisha hapa. Alipomwona Yesu akasemaje?
alipiga mbio
Akakimbia mbio kumkimbilia Yesu.
akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Ndiyo. Ala, kumbe huyu pepo anajua Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Ndiye akamsujudia. Yaani pepo wanamsujudia Yesu. Zamani hizo walikuwa dini gani? Wewe ulituambia Kristo ndio dini ya kwanza. Walimsujudia kama wa dini gani huyo Yesu mwenyewe kwanza? Twende mwanangu, ulisema alianzisha dini. Unaona wafuasi wake. Twende.
Na kuapisha kwa Mungu usiniteshe,
Safi. Na huyo pepo anajua kuna Mungu na kuna Yesu. Unakuapisha kwa Mungu usinitese. Teremka.
kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Ndio. Twende.
Akamuuliza,
Wanajuana tena, wanakula romoni ya Kimasai, yani hadithi story. Wanajuana na bwana, tusiumizane hapa bwana.
jina lako nani?
Wewe usiniumize bwana. Wewe tafuta njia vile nitaweza kwenda.
Jina lako nani?
Wewe unaitwa nani?
Akamjibu,
Yeah, bila wanakula story na Yesu. Yesu anamuuliza, my friend, wewe jina lako unaitwa nani? Nimesahau sahau kidogo nikumbushe.
jina langu ni Legioni.
Legioni maana yake jeshi, yani wengi. Bana, tuko wengi, sisi ni jeshi, tuko wengi. Alafu akaambiwa, sitaki kuwaumiza sana, endeni kwa wale nguruwe. Wakahamia huko. Huyo jamaa alikuwa na mapepo 2500 mtu mmoja. Haile sijui ana ngapi.
Mfarisayo mkubwa.
Sasa tuende kwa mada. Akatoa Walawi. Hii nzuri. Akatoa Walawi 17:7. Twende mwanangu.
Walawi 17:7.
Nilimuona alitorokea huko.
Walawi 17:7.
Naomba ufike haraka haraka.
Ndio mwalimu wangu.
Ukitoka kitabu inaitwa Kutoka, next ni Walawi. Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Taurati.
Hesabu,
Hesabu iko mbele. Kutoka alafu Walawi.
mambo ya Walawi ngapi ngapi?
Mambo ya Walawi 17:7.
17:7. Inasema, wala hawatatoa tena sadaka zao.
Twende. Ala, kumbe ukisikia neno hawatatoa tena, mwanzo walikuwa wanafanyaje?
Wanatoa
Si walikuwa wanatoa? Kwa hiyo walikuwa wanatoa hapo mwanzo, sasa wanaonywa msitoe tena, yaani mmetoa sana. Wale walikuwa wanatoa sadaka kwa majini, walikuwa dini gani? Njoo waambie watu hapa. Wewe mtoto, 16:8 walikuwa wanatoa.
na
Hapo hapo 16:8.
16:8, 16:8
Mimi nataka ukisimama, hawa wanaotolewa, hawa wanatoa sadaka, hawa wanalala na majini, wanafanya usharati mpaka wanazaana nao. Walikuwa dini gani?
inasema na Haruni akapiga kura juu ya wale mbuzi wawili,
Haruni ni kuhani, ndugu yake Musa. Huyu alituambia Haruni alikuwa Mkristo, Musa alikuwa Mkristo. Sikiliza kazi ya Ukristo. Twende mwanangu. Yaani Qur'ani leo hata haina kazi. Ukileta huko na kuua kabisa. Twende mwanangu.
kura moja kwa ajili ya Bwana na kura ya pili kwa ajili ya Azazeli.
Kwa hiyo kazi ya Haruni alikuwa analetewa mbuzi wawili senge wa kutosha, wakubwa tu wazuri. Analetewa Haruni. Mmoja ni sadaka ya Mungu na mmoja ni sadaka ya bosi mwingine. Alafu nakuja kwa Paulo kumfanyia operation. Yeye mwenyewe anasema anatoa, wakati yeye mwenyewe anatuma watu kwa majini. Twende mwanangu.
Na Haruni akamleta yule mbuzi aliyeangukiwa na kula kwa ajili ya Bwana
Ndio.
na kula kwa ajili ya Azazeli,
Ehe.
atawekwa hai mbele za Bwana ili kumfanyia upatanisho,
Safiri. Azazeli ndio yule jini bosi.
ili kumfanyia upatanisho, ili kumpeleka jangwani kwa ajili ya Azazeli.
Enda sasa hiyo hiyo 20.
11 16:20 inasema,
16:20. Hapo kwingine tutakuja baadaye.
naye akiisha kufanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu na hema ya kukutania na madhabahu, atamleta yule mbuzi aliye hai,
Ndio. Ndio. Yule mbuzi mwingine wa kando aliye hai anamleta nje, na Haruni
na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai
anambariki yule mbuzi na anamwapisha mizambi yote ya Wakristo wa enzi hiyo mpaka leo wanapewa yule mbuzi. Soma.
na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli
Yesu anasema ni Waisraeli hao hao.
na makosa yao, naam dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi, kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari.
Na makosa yao. Dhambi zao zote. Nini? Sasa anapelekwa jangwani aende kwa Azazeli jini. Walikuwa hawa wale wanaponywa dhambi zao zinaondolewa na jini anabeba. Walikuwa wa dini gani? Akaenda akatoa Qur'ani.
Alisema ni wapumbavu. Ni kweli ni wapumbavu. 72:13 Qur'ani. Hao majini walikuwa wapumbavu. Wapumbavu kivipi? Ngoja usikie.
72
13 Qur'ani.
13 kitabu cha Qur'ani
Walikuwa wapumbavu kweli.
inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Inasema, nasi tulipo usikie uongofu tuliuamini.
Safiri mwanangu. Sasa hao majini walikuwa washirikina kama hawa. Walikuwa washirikina tena wakubwa tu, wana miungu tatu, wana mtoto wa Mungu, wanasema Mungu ako na mke. Walikuwa washirikina. Kama Ukristo ndio ulikuwa mwanzo, juzi alisema ati dini Uislamu wote wale wa mwanzo mwanzo wote walikuwa Wakristo. Tiki. Si walikuwa Wakristo eh? Wakaona ukweli, au mapepo pia walikuwa Wakristo. Ulikuwa hujui kwa hii mada itakuja. Twende mwanangu.
Basi mwenye kumwamini Mola wake mlezi,
Sasa jini akimwamini Mungu akaacha ushirikina ana makosa gani?
Basi haogopi kupunjwa wala kudhulumiwa.
Ndiyo, endelea.
Na hakika wamo katika sisi Waislamu,
Wako miongoni mwetu walionyenyekea wakamumfulia Mwenyezi Mungu, alafu
na wamo kati yetu wanaoacha haki basi waliosilimu hao ndio waliotafuta uongofu, na ama wanaoacha haki hao watakuwa kuni za jehanamu.
wakawa na wale ambao hawajasilimu motoni. Kwa hiyo wale Wakristo wote ambao hawajasilimu wako huko na mapepo yao huko huko. Sasa hilo huko kwanza siendelei na kungoja tu hizo dakika 10, nasema unakuja. Hey, wewe leo uko na kazi. Wewe mtoto, mbona hii andiko nzuri tu?
Na
Yaani amesema mambo mazuri sana, tena mazuri sana tu. Alafu sasa Kumbukumbu la Torati 32:17. Nipe habari.
Kumbukumbu la Taurati.
Kwa hiyo dini hapa ni imeisha eh?
Haya.
Ubarikiwe sana mwenyekiti.
Barikiwe pia. Asante sana. Asante Mwalimu Yusufu kwa kuja namna hiyo. Asante. Hivyo tunawakaribisha walimu wa upande wa Kikristo kwa dakika za kwao 10. Dakika 10 tu. Walimu wa Kikristo. Asante. Dakika zenyu 10.
Sijui ndio apewe mic aingie kipindi cha dakika 10. Yeah.
Mimi mwenyewe natosha. Nyie ongezeni walimu tu.
Haya. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo. Pili, tumshangae Yusufu kwa kujaribu kubandikiza maneno ambayo yasiyokuwa ndani ya vitabu. Unaona? Sasa mimi nilikuwa nangoja atangazie watu majini ni wa Kikristo. Mimi nilikuwa nangoja. Sawa mwalimu?
Naam.
Lakini sasa ulipofundisha na pia ulimtamausha, hakuwa amejiandaa Yeye alikuja kusema tu ambaye anapatikana kwa, akasoma 18 kitabu cha Mathayo ulioanza nayo.
Kabisa.
Akaanza kutia tiki anapopenda, akawacha asoko kukipenda.
Anasoma Biblia msikiti. Inasema pozeni wagonjwa,
Ndio. Sasa Yesu anasema tupoze wagonjwa, Hapo akasema ati lakini anasahau Petero alifufua Tabitha.
fufueni wafu. Anasahau hiyo.
Akasahau Paulo alifufua Eutiko.
Naam.
Unaona eh?
Naam.
Sasa huyu kwa sababu aliona hawezi jificha, anaanza kutuuliza sisi. Haya, maliza mwalimu.
Takaseni wenye ukoma,
Hapo akatia tiki, ehe.
toeni pepo, Toeni pepo.
Hadi tufanye nini? Sasa alipofika kwa toeni pepo mwalimu, akaanza kusema kama unatoa si uko naye.
Naam.
Ni kweli, na ndio sababu anatoa, kwa sababu ni mgeni asiyekaribishwa.
Kabisa.
Sasa wewe hauwezi patikana miongoni ambao unatoa, utatoaje ndugu yako?
Hatari sana.
Unaona masala kama haya?
Naam.
Kwa hivyo hawa ni ndugu. 46:29 kitabu cha Qur'ani. Ndio.
46:29.
Qur'ani.
Ndugu yake inasema Na wakumbushe
Ndio. Sasa sikiza, Qur'ani inasema na wakumbushe
tulipokuletea kundi la majini
tulipokuleta Muhammad aliletewa kundi la nini?
Majini kuja kwako kusikiliza Qur'ani.
Ndiyo. Aha.
Basi walipohudhuria walisema kuambiana, nyamazeni, msikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Nini? Ndiyo.
Na ilipokwisha somwa, walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya wakisema, enyi watu wetu,
Aha. Ndiyo. Aha. Nini? Ati majini wanaita Waislamu nini?
enyi watu wetu, hakika tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa
Ndiyo. Ehe. Ya nini? Unaona vile majini wamechanganyikiwa kama Waislamu?
sana,
Wanasema ati Qur'ani imekuja baada ya kitabu gani?
baada ya Musa sana.
Yesu ni mtihani. Sasa huyu mwenyewe mwalimu alipokuwa anaambia ndugu yake huyo wa msomaji ati asitafute kitabu cha Walawi, aliwaambia kitabu cha Walawi ni Kutoka, Walawi, kisha Kumbukumbu la Torati, kisha Yoshua.
Naam.
Sasa baada ya Musa kumbe ni kitabu gani?
Yoshua.
Na majini wanasema ni kitabu gani?
Qur'ani
Unaona hiyo kuchanganyikiwa?
kabisa.
Unaona hii dini ni mtihani.
Yaani hiyo dini iko opaque.
Kama namba za Chebukati. Mwalimu, sasa mpigie maelezo yake hapo.
Naam. Maelezo yanasema hivi, mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu
Ndio. Aha. Mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu akina Yusufu,
ndivyo alivyopelekwa kwa majini.
kumbe Muhammad kumbe ni mtume akina nani?
Majini na Yusuf.
Na nani tena? Unaona? Kwa hivyo majini na Yusufu mtume ni nani?
Muhammad.
Wote kumbe watakuwa dini gani?
Waislamu.
Unaona eh?
Naam.
Sasa maliza.
Kama Qur'ani nzima na hadithi, asije akakataa hadithi mwalimu, na hadithi za mtume zinavyoonyeshwa
Ehe. Ndio. Ndio. Kumbe hadithi za mtume na vitabu zinasema kwamba mtume ni mtume kwa akina nani?
majini na akina Yusufu, lakini namna alivyokuwa akikutana nao hatujui sisi.
Na akina Yusufu. Anajifanya ako busy. Lakini sisi endelea.
Inasema na mtume aliposomea binadamu hawakujibu chochote.
Na mtume ni mtume aliposomea kina Yusufu aya za Suratul Yasin hawakusikia chochote.
Naam.
Sawa mwalimu?
Walifeli mtihani.
Wakafeli.
Mtume akawatayarisha akawaambia, ndugu zenu wa kijini, ndugu zenu wa kijini, ndugu zenu wa kijini
Akawaambia nini? Ati nani? Ati nani? Kwa hivyo jini ni ndugu ya nani na nani?
ya Yusufu na wale wenzake Waislamu wa kwao.
Unaona eh? Sasa Qur'ani inasema ndugu ya majini ni Waislamu.
Waislamu.
Sasa hapa hakuna mjadala, labda leo upinge kitabu ambacho ni Qur'ani 25-28 Qur'ani.
25 28 inasema hivi, 28,
Kama sijakosea. Inasemaje? Ndio.
ole wangu, adhabu yangu, laiti isingalimfanya fulani kuwa rafiki,
Ndio. Laiti laiti nisingemfanya fulani kuwa nani?
kuwa rafiki.
Nipigie maelezo yake.
Inasema shetani, nasoma penyewe mwalimu wangu, shetani anajifanya angalia na angalia Plimanto.
Ndio. Ndio manake.
Shetani, shetani ndiye rafiki yake
Ndio. Unaona shetani ndio rafiki ya nani?
Muislamu.
Unaona? Sasa kama amechagua shetani kuwa rafiki yake mwalimu, wanakataa Yesu.
Naam.
15:14 kitabu ni cha Yohana.
Huyo atakuja kusema hapana, haiko kwa Qur'an. 10 na ngapi?
15:14. Unajua Uislamu si ndefu. Soma 15:14.
10 na 15 14 inasema ninyi mmekuwa rafiki zangu,
Ndio inasemaje? Nyinyi, Yesu anasema nyinyi akina Kasina mmekuwa nani?
rafiki zangu,
Lakini Yusufu anasema shetani ndio nani?
beste yake.
Unaona hapa ni mtihani.
Ala,
Yusufu ama na mapema.
hii dini siwezi ingia.
Ukiingia hapo hatari sana. Yaani rafiki yako anakuwa nani?
Shetani.
Inakuwa ni hatari. Mtihani sana. Mwalimu, kwa sababu Qur'ani ilitaja hadithi mwalimu.
Naam.
Hebu nipigie kitabu Ulimwengu wa Majini mwalimu.
Ulimwengu wa majini.
Ukurasa wa 31 nafikiri. Ndio maana yake.
Maana asija akakataa hadithi ziko hapo.
Mbona nyingi tu zingine tunazisoma Kwa mpango. Inasemaje?
Inasema hatupingi,
Aha. Sikiza sasa, Waislamu wanasema hatufanyi nini?
hatupingi, kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu,
Kuwa ala ati majini miongoni mwao ni kina nani?
Waislamu wala hapo ueleweke vizuri, wala hawana kitabu ila Qur'ani,
Ndio, wala ndio ila ala nao kitabu cha Yusufu na wenzake na wamisikiti, kitabu chao ni kipi?
Qur'ani, na hawana mtume
Endelea. Na majini hawana mtume nani?
ila ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Unaona mwalimu eh? Jana tuleta juzi tuleta mada kati ya Yesu na mtume Muhammad, sawa?
Naam.
Wakakataa Yesu wakafuata nani?
Muhammad.
Na majini wanakataa Yesu wanafuata nani?
Muhammad.
Unaona masuala kama haya?
Hatari sana. Dakika 3.
Dakika 3 eh? Nzuri. Sasa mwalimu,
Hatari sana. Yaani Mkristo akisimama kuna bwana wenyekiti watatu. Hatari.
Inakuwa ni mtihani.
Haya, Naam.
Hatari sana. Jamaa. Mwalimu.
Naam.
Kwa hivyo tumeona mwalimu, haya majini wanajua nafasi yao mwalimu.
Naam. Kabisa.
32:10, 32:13 Qur'ani.
32 13 nasema Na tungalitaka, 32.
13. Inasemaje? Ndio. Yes, soma.
Na tungalitaka tungempa kila mtu uongofu wake kwa lazima kama tulivyowapa malaika.
Ndio. Ndio.
Lakini binadamu amepewa huria.
Mwanadamu amepewa huria kama sisi wanadamu tumepatiwa huria kumfuata Yesu au kumfuata Shetani. Ndio.
Ya kufanya alitakalo, lililo jema na baya.
Ndio.
Lakini imehakikika kauli iliyotoka kwangu, kwa yakini nitaijaza Jehanamu kwa wote hawa, majini na watu.
Nani? Aje? Na watu gani? Na nani? Unaona? Majini na nani?
Na watu.
Kwa hivyo majini wanajua, Mungu anajua majini wanaenda wapi?
Motoni.
Na watu ambao wanafuata majini kwa marafiki wanaenda wapi?
Motoni.
Kwa nini wanaenda motoni? 37 158.
37 158.
158. Kama sijakosea inasemaje?
Inasema
Na
ameweka nasaba baina yake Na majini.
na nani? Subiri, ati Waislamu ameweka handshake kati yao na nani?
Na majini.
Ndio.
Barohani Magangula.
Hatari sana.
Wakasema vile vile wa majini Ni watoto wa Mwenyezi Mungu.
Nani? Ni nani? Tukiwaambia Yesu ni mwana wa Mungu wanafanya nini?
Wanakataa.
Lakini wanasema majini ni watoto wa nani?
Wa Mwenyezi. Hatari sana. Na majini wamekwisha jua hakika wao bila shaka watahudhurishwa motoni.
Na majini wataenda wapi? Kwa hivyo majini wanaenda wapi?
Motoni.
Unaona eh?
Naam.
Na Waislamu ambao wanafuata majini ni mtihani 1971.
Inasema 1971 wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni wenye kuifikia hiyo jehanamu.
Ndio. Wala ndio
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Kwa hivyo majini na Waislamu wapi?
Motoni, finnar jehanamu.
Maana ni mandugu.
Naam.
Haya, mwenyekiti.
Innamal mu'minun
Ikhwa 49:10.
Kwa hakika.
Hakika.
Haya. Walikuwa na sekunde 3 lakini sawa. Asante. Upande wa Waislamu dakika zenu 10. Mwalimu Yusufu, karibu kwenye mimbari.
Nawapongeza hawa vijana kwa kutojitayarisha, wanafanyia research hapa. Yusufu anakuwa amejitayarisha, yani hata ukimwamsha saa ngapi. Sasa huyu tena ameingia shimo lingine mwenyewe huyu, akasema kwamba eti Qur'ani kusema ilikuja baada ya kitabu cha Musa eti ni uongo. Angalia huyu 691 Qur'ani. Ulete kitabu kinasema Musa alipewa Taurati, akapewa Injili, akapewa Kutoka. Hiyo ni vitabu mligawanya nyinyi. Sikiza Qur'ani nakwambia. 691 Qur'ani.
691 kitabu cha Qur'ani.
Qur'ani isomu hivyo.
Kama Biblia.
Yaani hao wananishangaza. Eti ananunua Qur'ani imetafsiriwa na Waislamu. Alafu yeye ni mwanafunzi, kisha yeye ndio mwalimu, anajifanyisha mtihani, anajimakia, anatoa majibu, anatangaza anajua Qur'ani. Wewe uliona wapi?
Tisa.
691.
Na hawakumkadiria Mwenyezi Mungu kwa haki ya kumkadiria.
Ndio.
Waliposema Mwenyezi Mungu hakumteremshia mwanadamu chochote.
Waliposema nini Wayahudi? Safi, ndio.
Sema, nani aliyeteremsha kitabu hicho kuja nacho Musa?
Unauliwe, sio vitabu hivyo. Ni nani aliyeteremsha kitabu alichokuja nacho Musa? Taurati, ambaye ndio sheria. Kutoka ilitoka wapi? Hesabu, sijui Walawi, nani alilete? Na Kumbukumbu la Taurati, Musa hakupewa hivyo. Twende mwanangu, endelee na andiko.
Tena nuru na uongofu kwa watu.
Ehe. Alakumbe Taurati ikiwa sheria ya Mungu, serikali ya Mungu ilikuwa ni nuru na mwongozo kwa watu. Teremka.
Mlichokifanya
Sasa hawa Wayahudi na wenzake hawa Rongai hawa. Ehe.
kurasa kurasa mkizionyesha,
Kurasa kurasa, hii tafsiri ya nani inasema juzuu juzuu, vitabu vitabu, kama mlivyotaka wenyewe.
na mengi mkiyaficha.
Ndio. Na mengine mkaficha, mkafuta, mkaweka kando, mkaweka Kumbukumbu la Taurati, mkaweka Kutoka, mkatoka Hesabu, mkaweka Walawi. Na wakati Musa alipewa kitabu kimoja tu kinaitwa sheria. Sasa hiyo ilitoa kusaidia na nini? Ovyo. Akarudi akatoa 19, yaani siji kwanza huko nasafisha kwanza mazingira. 1971 wewe.
Qurani 1971,
Hey! Eti huko pia naye anajaribu kwenda kwenda huko. Wewe.
1971
Hey!
inasema hivi, mwalimu wangu,
Nini?
wala hapana yeyote
Hey! Mwenyezi Mungu anasema hapana yeyote, yaani wanadamu.
katika nyinyi,
Hapa kuna neno Waislamu, wewe ukaweka hata, yaani uongeze Biblia na Qurani pia uongeze. Rudia tena, anajifanya hajasikia.
wala hapana yeyote,
Hey! Hapana yeyote, ehe, viumbe wa Mungu, yeyote yule, awe Kasina, awe Yusufu, awe nani, wote hey!
yani viumbe katika nyinyi, ila ni mwenye kuifikia hiyo ni hukumu ya Mola wako mlezi ambayo lazima itimizwe.
Ila nini nini kabisa. Mungu ashahukumu, tutapitia hapo si sote, alafu teremka.
Endelea 72.
Ehe.
Kisha tutawaokoa wale walio wacha Mungu
Eh. Ala, kumbe wacha Mungu ndiye watakaokolewa hapo. Kisha
na tutawaacha madhalimu humo wamepiga magoti.
hao madhalimu ni akina nani sasa? Mbona hujawaambia watu hao madhalimu ni akina nani? 7:21 Mathayo. Hao ndio madhalimu watabaki hapo.
7
21.
21, kitabu cha Mathayo
Ndio dozi hiyo. Nani alifanya wewe Mkristo?
inasema hivi, si kila mtu
Ndio. Si kila mtu nini Ehe.
aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Ehe. Umwite Yesu Bwana, umwite mbuzi, umwite zabibu, umwite kisima, huko peponi huingii. Pako fanyeje?
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Hey, yeye teremka.
Wengi wataniambia siku ile
Wengi leo wamepungua, jana walikuwa wengi kidogo, leo wamepungua kidogo. Unajua jana niliwakausha sana, leo naona tena twende
ile, Bwana, Bwana,
Kumbe wengi watamwambia Yesu siku ile, Bwana Bwana.
hatukufanya unabii kwa jina lako,
Ala, kumbe wanaofanya unabii wapo. Ndio huyu akasema Petro alifanya unabii, nani akafanya unabii, twende
kwa jina lako na kwa jina lako kutoa pepo,
Na kwa jina lako kutoa pepo. Huyu sijui kama anatoaga ama anafuata wafuasi wake tu huyu. Huyu hata akitoa pepo huyu sijui kama inaweza toka.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Na kwa jina la Yesu miujiza mingi. Yaani jina la Yesu lilikuwa kama nembo ya matangazo, kama hizi zimeandikwa huku, nembo za matangazo ndio jina la Yesu. Twende mwanangu.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Sasa hawa wenye nembo ya jina la Yesu, wenye kutoa pepo, Yesu anatoa siri. Anawaambiaje?
sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Kwa nini hawajulikani? Kumbe wenye kutoa pepo, wenye kufanya ishara, wote ni waovu na makao yao ni motoni. Unakuja kusingizia Qur'ani. Wewe hujui Qur'ani wewe. Hatari sana. Akatoa 46:29, yeye anataka kujinafasi na Qur'ani. Soma.
Ngapi?
46:29.
46.
Mimi haile nimekwambia mapema, hao walimu hawatoshi. Niletee wengine wanne ndio kidogo ile turera iwe nzito. Nikizungumza nijue nazungumza. Hapa ni
46:29.
Naam.
Na wakati tulipowaleta kundi la majini,
Ala, kumbe si majini wote. Huyu akawadanganya watu eti majini wote huyu.
kuja kwako kusikiza Qur'ani,
Nilipoleta kundi la majini, bimaana sasa hivi huyu ameweka mkutano, kuna kundi la watu dogo linamsikiliza. Wakristo wote wa Kenya wanamsikiliza.
amna.
Majini wamejaa dunia nzima, tena Wakristo. Twende mwanangu.
Basi walipolihudhuria walisema, sikilizeni.
Nini? Allahu Akbar. Kumbe walikuja kweli, ile kundi lilikuja wakasema, hebu sikilizeni Qur'ani.
Na ilipokwisha somwa, walirudi kwa kaumu yao kwenda kuwaonya,
Wakarudi kwa majini wenzao kwenda kuwaonya, kuwaambieni, angalia huyu kaumu yao kwenda kuwaonya watu wao, viumbe wenzao majini, sio watu.
si kwa wanadamu.
Wao wapi?
Dakika 3.
Nzuri nzuri tu sana hizo, mwenyekiti, mwabarikiwe. Twende mwanangu.
Wakasema, enyi kaumu yetu, sisi tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa kinachosadikisha.
Baada ya Musa. Qur'ani maana yake Qur'ani ni sheria na hukumu. Taurati ni sheria na hukumu. Ni tofauti na Injili. Injili haina hukumu. Ndio hao wanafanya maasi mengi kwa sababu huko walibembelezwa wakula mikate hao. 4:10, 4:1 Mathayo.
4:1 ya kitabu cha Mathayo inasema,
Bosi huyo anampea Yesu lifti siku 40. Wewe msijifanye wewe toka huko, njoo huko. Wasijifanye wasikilizi. Pepo anampa Yesu lifti siku 40. Sikiliza maneno hapo.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku.
Twende sana. Akafunga siku 40. Twende mwanangu.
Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe yawe mikate.
Akamwambiaje? Ukiwa wewe nini? Sema tena haraka.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Nini? Kwa nini imeandikwa? Kwa nini? Ni endelea.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu,
Safi. Huo mji mtakatifu Yesu alipelekwa na Ibilisi, uje utuonyeshe uko wapi?
akamwambia,
Ovyo. Yerusalemu hakuna ghorofa wewe.
ukiwa ndiye mwana wa Mungu,
Mji mrefu wenye mnara mrefu Israeli.
jitupe chini, na kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Endelea. Teremka. Teremka mwanangu.
Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Teremka.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
Mlima gani huo mrefu? Ni hii inaitwa Everest ama ni gani?
akamwonyesha miliki zote za ulimwenguni
Ibilisi anamwambia Yesu, kaa mgongoni twende wewe, maana huwezi, una njaa, huwezi tembea.
na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukiniangukia kunisujudu.
Kuna mahali Yesu alipinga kupewa lift na Ibilisi.
Ndipo
Na wakati wanafunzi wake mmoja ni shetani na Ibilisi bado ni shetani. Ndio ulienda kuambiwa kata kwa sababu mambo yanaharibika.
Sasa hata simama hapo hapo.
Ya nini tena?
Wewe unauliza swali la kwanza. Dakika 2 nzuri tu za kuuliza swali. Alafu lijibiwe kwa dakika 5.
Safi. Wewe mtoto, sasa endeleza hilo andiko.
Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Nini? Nini? Alikubali, alikataa. Kwa hiyo tumeona Ibilisi wanatembea na Yesu mpaka mji mtakatifu, tena mnara mrefu. Natafuta duniani nchi ambayo yenye mnara mrefu ni wapi? Mrefu isipokuwa ile mnara uko pale White House, huo ndio mrefu duniani, na ule mwingine uko Roma, lakini Yerusalemu hakuna mnara huo. Pili, tunaambiwa Yesu alipelekwa mlima mrefu, yaani ukiwa huko juu unaona dunia nzima. Huyo Uje tuambie huo mnara, hiyo mlima Yesu alipelekwa na Ibilisi huko nchi gani na walienda kufanya nini? Hiyo ni swali sasa. Madakika zangu bado zipo. Sasa huyu kijana nimemuuliza tangu kitambo. Hawa wanaingia Wakristo, alafu mnawatoa wanarudi tena. Ni watu, ni majini wa dini gani? Maana jini ni kiumbe kama sisi. Wewe unaitwa mwanadamu, ukifanya maovu utaitwa shetani, utaitwa ibilisi, utaitwa majina mengi tu. Na jini naye akikosea anaitwa shetani, anaitwa ibilisi. Hao wanatuambiaga ibilisi alikuwa malaika mzuri akiimba nyimbo ambayo ndio wanaimba mpaka leo. Ati alipomwasi Mungu akawa mbaya. Sasa hapo mbele alikuwa mzuri. Kwa hiyo kunaonekana walikuwa na wazuri na wabaya pia wapo. Kwa hiyo mimi nauliza swali, huo mlima huo Yesu alipelekwa na ibilisi huko nchi gani na walienda kufanya nini? Na huo ni mtego na kungoja hapo.
Haya, asante Mwalimu Yusufu kwa swali lako litajibiwa kwa dakika 5.
Unajua hiyo ndio tabia ya Wafarisayo ilikuwa.
Haya, dakika 5 zako Mwalimu Tito.
Haya, kwanza kama kuna swali ambayo lina maana dunia hii kama hii. Sasa mwalimu, Yesu kupelekwa mlima inazuiaje majini kutokuwa ndugu zako?
Naam. Na mada ya leo
Ungekuja ulize swali la maana. Yesu kupelekwa mlimani, sawa eh?
Naam.
Inazuiaje wewe au inakunasuaje wewe kutokuwa na uhusiano na mashetani? Unaona mambo kama haya?
Naam.
Sasa 26 maana akasema mtu ambaye ako na madhambi huyo sasa ndio best ya mashetani, sijui mambo kama 26 221 kitabu cha Qur'ani 221.
26
Wewe huna swali.
Hata swali kweli, Yusufu amefilisika. 26.
Sasa nilikwambia ni Mount Kenya, sasa nitazuiaje?
Baada jini atabaki Muislamu. 26 inasema, je, nikwambieni ambao mashetani wanawateremkia?
221 Je, ndio Mswali Qur'ani inataka kutusaidia. Nikuambieni ama nikuonyesheni yule ambaye shetani huwa anamteremkia. Mtu wa kwanza ni tabia gani?
Wanateremkia juu ya kila mzushi mkubwa
Anateremkia mzushi mkubwa mwenye nani?
mwenye madhambi, Madhambi.
Na huyo anasema mtu akifanya madhambi ndio anateremkia na nani?
Na shetani.
Unaona eh?
Naam.
Sasa tukipata mtu ana dhambi mwalimu, kumbe yeye ndio nani?
Naam. Ako na shetani.
Ndio sababu katumwa kwake 47:19.
Ala. Mwalimu wangu nakuona. 47.
19 Qur'ani.
Jua ya kwamba hakuna aabudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Jua ya kwamba ila ndio.
Naomba maghfira
Naomba msamaha
kwa dhambi zako na kwa dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
ndio Maliza.
Na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kwenda.
Anajua Kumbe shetani anateremkia mtu ako na na Muhammad ameambiwa uombe msamaha kwa nini?
madhambi Kwa madhambi yake.
Unaona eh? Na hiyo sura inaitwaje?
Suratul Muhammad.
Kwa hivyo hiyo sura ya Muhammad inatangaza Muhammad ana nini?
Ana dhambi.
Na shetani uteremkia mtu gani?
Mwenye ako na dhambi.
Unaona masuala kama hayo?
Ala.
Hatari sana. Na ndio sababu mwalimu, huyu jamaa alituma kwake wakawa marafiki mwalimu.
Naam.
Aya 46:29 alijaribu kuitakasa. Wewe vipi?
Haiwezi takasa, inasema.
Inasemaje?
Na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'ani.
Ndio.
Basi walipohudhuria walisema kuambiana, Nyamazeni, msikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Nini? Ndio.
Na ilipokwisha somwa, walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya, Enyi Watu wetu,
Ndio. Nini? Subiri, enyi nani? Unaona? Kwa hivyo majini wanaita Waislamu nini?
Watu wetu.
Unaona?
Naam.
49:10.
49:10 Inasema hivi.
Ndio. Inasemaje?
Ndio hii hapa inasema, kwa hakika Waislamu wote Ni ndugu.
Kwa hakika ni nini? Na shetani ni Muislamu?
Ni Muislamu.
Unaona mambo kama haya?
Naam.
Na huyu jamani nini?
Ni Muislamu.
Kwa hivyo ni mandugu.
Ni mandugu.
Sasa unakataa ndugu yako kutuziba masikio na kutuwapeleka kwa milima.
Ala.
Milima inahusianaje na wewe kujinasua kwa wewe na shetani ni imani moja? Sasa wewe vipi?
Asili ya majini.
Inasema oh, ulimwengu wa majini.
Wachana asili ya majini mwalimu. Piga hii ingine, ulimwengu wa majini. Hiyo ni ya kipora, akiongea mbaya. Ukurasa 32.
Ukurasa 32, yaani brother mkubwa.
Ndio. Ehe.
Inasema kipengele jua majini, mwalimu wangu.
Ndio. Ehe.
Kwa hiyo sio rahisi jini amwingie Muislamu na aseme yeye ni papa au askofu, mchungaji wa kanisa aidha Pentekoste ama Sabato au Anglican au kutaja miji kama Paris, Washington, London na Roma, au kuomba asomewe kitabu cha Biblia
Kwa hiyo yeye ndio, au ehe, ndio, ehe, au ndio, ehe, nini? Yaani jini hawezi omba asome kitabu gani?
Biblia, au aseme asomewe Wakorintho wa kwanza
Ndio. Nini? Wakorintho wa kwanza 10:20 nasema msifanye uhusiano na mashetani. Ndio.
au Efeso
6:10 nasema tuepushe na mashetani. Ndio.
au Mathayo
Mathayo 10:8 nasema toeni pepo.
yani au kudai Pasaka na mengineyo, au kuanza na haleluya badala ya asalamu alaikum.
Au kudai. Ndio. Ehe. Au na badala ya asalamu alaikum. Kwa hiyo ukisikia asalamu alaikum ujue ni shetani.
Kwa hivyo akija hapa aseme asalamu alaikum.
Ni jini inamsumbua. Sasa unajua 6:128 Qur'ani.
Kitabu gani? Kuna hotuba ya majini hapa mwalimu wangu, hotuba ya mashetani mwezi wa Shaabani karibu ya Ramadhani huwa kama ifuatayo.
Piga hiyo kwanza. Ndio. Ehe. Ndio.
Jini mkubwa anasema asalamu alaikum, umeshuka kutoa taarifa katika
Ehe.
Haya.
karibu.
Ehe. Shetani anasema asalamu alaikum na Yusufu anaishi na asalamu alaikum.
Haya. Haya. Haya.
Haya.
Asante Mwalimu Yusufu, dakika zako 5. Pokea maiki.
Mwenyekiti, mambo mazuri. Yaani huyu mtoto kile alichokufanya alikuja kufunika. Wewe unafikiri naweza uliza swali wewe ujibu? Umesema ati milima, majini zinaga milimani. Kwa hiyo Yesu alipelekwa nyumbani mwa Ibilisi. Na ndio maana huko ni andiko gani? Angalia wewe. Wana uhusiano gani watembee siku 40 mpaka mwisho anapelekwa wapi? Mlimani. Sasa haja hapa ni kuangalia Qur'ani, maana wewe ni vitu zako tu unaweka. Tena hiyo kitabu umesoma hiyo cha sijui hadithi hii ya Waahmadiyya umetoa wapi hii? Sasa hii ndio inasema si rahisi, mada imeisha. Si rahisi Muislamu aingiwe na nini? Na jini. Sasa hiyo si ndio imeandikwa, wewe si ndio umesema, labda mwenzako amekosea. Umesema si rahisi Muislamu aingiwe na jini, ndio kaleta mambo mengine, sijui kanisa, sijui matazi, ndio kaendelea ukurasa. Si rahisi. Hakuna jini la kuingia Muislamu wewe. Labda wale ambao wana maasi maasi. 26 221 Qur'an. Mwenye maasi maasi.
26
221.
26 221.
Qur'ani.
221 inasema 21 inasema hivi, mwalimu wangu.
Haile wacha kujifanya unakuja uso eh.
Je,
Niko hapa kwa ajili yako.
nikwambieni nani wanashukiwa mashetani?
Asante sana. Mwenyezi Mungu anauliza swali kisha anatoa ushauri, anatuambia sisi ni kuambieni wale wanaoingiwa na mashetani.
Wanamshukia kila mzushi
Kila aliye mzushi
na mkubwa mwingi wa madhambi.
Wala unamuingia Muhammad hapo. Muhammad ni mzushi. Na kama ni mzushi Qur'ani yake mbona unasoma? Ovyo. Kila aliye mzushi, endelea na andiko.
Wanawapelekea yale wanayasikia,
Wazushi kwanza ni waganga na watu
na wengi wao ni waongo,
na wengi wao ni waongo. Waongo wote ndio huingiwa na mashetani. Kwanza waongo, wazushi wanaongeza ongeza maneno ya Mungu, na wale wengine wengi ambao ni washirikina pia wanaingiwa na majini. Endelea na andiko.
Na watungaji mashairi ni wapotofu ndio wanaowafuata.
Na watungaji mashairi Hizi kwaya kwaya ni mashairi, mnatia tu ngoma tu tu tu, bado ni mashairi. Na umewafundisha mpaka wale wengine wanaimba mashairi wanaweka wanasema ni taarabu. Hao pia ni ndugu zenu. Hiyo tushafuta. Wote vitabu zote. Kwa zote. Na kungoja hapa. Sasa mada ilikuwa hivi.
Swali mimi nimeuliza, Yesu na jini walikuwa na uhusiano gani? Hiyo tu. Kwenda mlimani siku 40 wanafanya nini? Walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanasoma Injili au walikuwa wanafanya nini? Ulikuwa uje useme walikuwa wanafundishana ama wanafanya nini? Kwa hiyo sasa mimi nahoji 670 Yohana.
670 Yohana.
Nahoji
670 inasema Yohana hiyo.
Twende.
Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi thenasa na mmoja wenu ni Shetani?
Yaani Yesu amechagua wanafunzi 12, kumbe wanadamu walikuwa 11. Wanadamu walikuwa 11, huyo wa 12 ni Ibilisi. Alimchagua fanye naye. Wana uhusiano gani? Kwa hiyo wale wanaoingia Wakristo bado ni majini ya Kikristo. 72:1 Qur'an. Sikiliza. Watakuwa ni Wakristo.
72.
Hao ni majini wa Kikristo tena wabaya kweli kweli, wanabaka mpaka wake za wenyewe. Hatari sana.
72.
72:1.
72:1 inasema,
Alafu hapo unakuja na sauti ya kichungaji chungaji ya kuwadanganya wananchi watoe zaka. Pepo toka kwa jina la Yesu, unakemea mpaka Mungu. Hatari sana. Twende mwanangu.
sema imefunuliwa kwangu
Imefunuliwa kwangu nini?
ya kuwa kundi moja la majini lilisikiza na likasema, hakika sisi tumeisikia Qur'ani ya ajabu,
Safi. Qur'ani ni ya ajabu, huwezi soma na mtu ambaye anavaa suti tena ni kanisani alafu hajatawadha, hawezi ingia Qur'ani kwa kichwa.
inaongoza kwenye uongofu.
Nini? Kumbe inaongoza penye uongofu.
Kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yeyote na Mola wetu mlezi.
Ala, kumbe majini wote kabla Qur'ani haijashuka walikuwa ni washirikina.
Haya.
Huwa nakuaminia, lakini leo hapo ya leo nimeingia shaka. Lakini sawa tu.
Asante. Basi swali linakuja kwa dakika 2. Swali linakuja kwako Bwana Yusufu kwa dakika 2.
Haya. Nafikiri mambo yanaenda vizuri mwalimu wangu.
Naam. Sana.
Na mada ya siku ya leo ni majini ni wa dini gani? Na vitu ambavyo namsikia Yusufu akizungumza, mimi nataka niweke swali kwanza.
Hatari sana.
Alafu tutakuja kuangaliana baadaye, maana nimesikia mambo ya mashairi shairi. Ama soma hiyo mwalimu umefika. Mashairi amesema ni ya mapepo, watu ambao wamepagawa na mapepo. Sasa sikiliza, mashairi huwa yanatamkwa wapi? Soma mwalimu wangu.
Inasema
Anasema ni kanisani. Sikiliza hiyo.
Abu Huraira,
Na nimekuambia tangia siku ya jana, Abu Huraira akitajwa ni balaa. Sikiliza sasa.
na kitabu cha Waislamu,
Cha Waislamu inaitwa Bulughul Maram.
amesimulia Umar alipita akamwona Hasan akiimba mashairi msikitini.
Hasa ni pastor.
Ni shehe
Alikuwa anaimba mashairi wapi?
msikitini.
Anasema maliza maliza.
Umar akamtazama Hasan. Hasan akamwambia, nilikuwa nikiimba mashairi msikitini na humo yuko bora kukuliko,
Na humo msikitini yuko mbora kuliko ni Muhammad.
naye ni Muhammad
Kwa hivyo alikuwa anaimba mbele ya nani?
ya Muhammad
Na majini kulingana mashairi kulingana huyu anaimba na mtu amepagana nini?
na mapepo.
Ndio inakufa hivyo. Kwa hivyo usirudie na hiyo hapa Yusuf. Cheka pole pole. Mwalimu wangu swali langu.
Huyu anatukana mtume.
Huyu amfuate mtume. Nauliza swali.
Huyu ni murtad.
49:10 Qur'ani.
Kwa hakika,
Mambo ya washirikina yanakuja baadaye. Soma.
hakika Waislamu wote ni ndugu.
Qur'ani nasema Waislamu wote ni ndugu. Kwa lugha inama mu'minun ikhwa. Waislamu wote ni nini? Ni ndugu.
Ni ndugu
Na tumeona hapa kwamba jini ama majini ni wa dini gani mwalimu wangu?
wa Kiislamu.
Waislamu. Swali langu Yusufu, Rongai hii leo hii tunataka kujua unakubali kwamba jini ni ndugu yako?
Ndio.
Haya, njoo hapa na karatasi zako. Njoo.
Haya. Basi Bwana Yusufu, dakika zako 5.
Nzuri hizo. Yaani anacheka na jinafasi ati ameuliza swali gumu sana. Hilo si swali, bali maelezo ya Qur'an. 72:1.
72:1 kitabu cha Qur'ani, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
Ndio.
inasema 72:1.
Unajua washirikina wana matatizo eh?
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa
Mwenyezi Mungu ametuma jini la kundi la majini liende kwa mtume wakati alikuwa anafundisha Qur'ani. Kwa nini watumwe kwanza? Kwa nini watumwe? Wakati vitabu vingine vikishuka, Taurati, Injili na Zaburi, mbingu zilikuwa wazi, lakini ufika wakati wa Qur'ani mbingu zilifungwa. Wakawa wanaenda wanapigwa na vijinga vya moto, wakaulizana kuna nini huko? Ndio wakaambiwa na Ibilisi wasafiri kona zote. Katika kupata shida wakaambiwa, nyinyi njooni kaeni hapa msikilize Qur'ani. Endelea na haya.
Kuwa kundi moja la majini
Kundi moja la majini
lilisikiza likasema, hakika sisi tumeisikia Qur'ani ya ajabu
Hey, kwanza wamesikia Qur'ani ya ajabu,
inaongoza kwenye uongofu.
ni kweli.
Kwa hivyo tumeamini, tumeiamini, wala hatutamshirikisha yeyote na Mola wetu mlezi.
Hey. Hey. Ala, ungemaliza mpaka hapo chini ungejikuna. Jini wanasema kuanzia leo Qur'ani tumeiamini. Ukimwamini Mwenyezi Mungu na kitabu chake una makosa?
Hakuna dhambi.
Iwe ni mbuzi, iwe ni ng'ombe, iwe ni miti, mimi sina shida nayo. Bora wameamini maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Huyo jini kaumbwa na Mungu na sasa amemwamini Mwenyezi Mungu. Alafu wakatia dozi wakasema kuanzia leo hatutamshirikisha Mungu tena. Bimaana kabla hawajakuja hapo walikuwa washirikina. Kabla hawajakuja hapo walikuwa washirikina. Kuanzia leo sasa wamekula kiapo, ushirikina hawatafanya tena. Ushirikina gani walikuwa wanafanya? 3:11 Marko.
3:11 kitabu ni cha Marko
Huo ndio ulikuwa ushirikina.
3:11.
Kusema Mungu ni watatu, Mungu na watoto, hiyo yote ni ushirikina. Kwa hiyo kwanza hawa wakaacha, hawa walipoacha wakamnyenyekea Mwenyezi Mungu. Kama we ni mnyenyekevu, jini amenyenyekea, kuna tatizo gani?
Na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
Ndio. Safi,
Akawakataza sana wasimdhihirishe.
Ndio. Kwa hiyo Yesu alitambuliwa na majini kwamba ni mwana wa nani?
Mungu.
Kwa sababu kulikuwa na Wakristo hawa hawa walikuwa wanasema Yesu mwana wa nani? Hiyo ilikuwa ni dini moja na ni grupu moja.
Mungu.
Mpaka leo bado wapo majini wa aina hiyo na Wakristo wa aina hiyo wapo wanaosema Yesu mwana wa nani? Hao ndio walikuwa washirikina.
Mungu.
Wale waliamini Qur'ani na wakamwamini Mwenyezi Mungu, ushirikina wakaachana nao.
Naam.
Sasa akasema 7:11 Qur'ani.
7:11 Qur'an.
Ibilisi anapambana na Mungu, yatakuwa ni wewe.
7:11 Qur'ani.
Ama badilisha Mwanzo 3:4.
Mwanzo 3
4. Alisema ukweli, alisema uongo? Na kama alisema ukweli Mungu akasadikisha, wewe leo utamfanyaje? Utamtaje?
Mwanzo
3:4.
3:4 inasema, 3:4 inasema, mwalimu wangu,
Ndio.
kitabu kilichokuwa na bismillah ndani yake,
Mwanzo 3 mstari wa 4.
mstari wa 4 inasema hivi:
Nini?
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Nini? Hakika Kumbe shetani ambaye ndio Ibilisi, ambaye ndio jini, anamwahidi mwanamke hautakufa. Twende.
Endelea kusema, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtaokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Hey. Hey. Ndio. Ndio. Hiyo hiyo Mwanzo hiyo, ende 22.
3:22.
Mungu anakubali na hey, hey, huyu mtu
Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu.
Mungu anasadikisha Ibilisi amesema ukweli, na kama alisema ukweli unachukua nini hapo wewe? Amekuwa kama sisi, amekuwa kama sisi kwa kufanyaje?
Sisi kusema ukweli. Shetani ni sifa, mwalimu.
Shetani ni sifa haka ni kashetani kangine, kwa sababu huyu ni mpinzani wa Mungu, ni kashetani kangine huyu.
Hapa ni jini.
Nasema uongo kwa ukweli.
Wewe 16:23.
Haya.
Ufarisayo mkubwa wewe.
Jini hana shida.
Asante.
Mwalimu Yusufu. Ndivyo hivyo. Haya, Kasinah Mwalimu, dakika zako 5.
Nashukuru sana mpaka anasema uji kali, sijui inakuwaje. Sasa mwalimu, nafikiri tumeuliza swali nzuri tu Lakini Yusufu kama kawaida yake akapita kando kando kule ndio apate ushabiki, lakini sisi kazi yetu ni kufundisha tu.
Naam, sana.
Nimeuliza swali.
Naam.
Qur'ani nasema Waislamu wote ni ndugu, na Qur'ani hiyo imesema majini ni Waislamu.
Naam. Ndio.
Nikauliza Yusufu, unakubali jini ni ndugu yako? Yusufu amejibu hiyo?
Hata hajagusa.
Amepita, oh, washirikina. Oh, washirikina. Ngoja nikuonyeshe washirikina kina nani. 12:106 Qur'ani, washirikina ndio hao.
Inasema na haya hata petu hapa tunayo.
Hapa Rongai tunayo
Japo tunafuata Uislamu,
Japo mnafuata Uislamu, lakini
lakini tunatia ushirikina pia.
Kwa hivyo washirikina ni kina nani?
Waislamu.
Hiyo sijaribu tena kusema ati washirikina wa Kristo. Washirikina kwa mujibu wa Qur'ani ni Waislamu. Uruke juu uteremke chini, unabaki kuwa mshirikina. Wanafanya kazi gani katika ushirikina? Teremka mwalimu wangu.
Inasema tunakwenda makaburini,
Kazi yao ni kwenda makaburini pale Lang'ata, tukawaambia nini?
tukawaambia, Bwana wangu,
Hatunaambia kaburi, Bwana,
nimezongwa na deshi deshi,
Unaona ushirikina hiyo, Wakristo hawafanyi vitu kama hiyo mwalimu wangu.
ukinifungua nitaleta hapa pesa.
Ukinifungua Funga hiyo mwalimu wangu, ni aibu sana. Kwa hivyo washirikina kulingana na Qur'an ni kina nani?
Waislamu.
Mmoja huyu.
Huyu ndio headboy wao.
Alafu akasema
ndio
akasema anakubali. Huyu jamaa anataka kuangalia kwa keti kwa kiti.
Ajaiona.
Akasema anakubali kwamba jini ndio shetani na ndio ibilisi.
ndio
Alisema hivyo Sasa ngoja nikuonyeshe.
sana.
Huyo ibilisi, huyo shetani ni wa dini gani? Ukurasa 20 asili ya majini.
Asili ya majini. Ukurasa ninasema Ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Inasema aje? Sawa. Ndio. Soma.
Ni Mtume Muhammad tu
Ni Mtume Muhammad tu
ndiye aliyemsilimisha Shetani Muislamu.
nani? Akawa Kwa hivyo Muhammad alisilimisha nani?
Shetani Muislamu.
Akawa dini gani? Kwa hivyo leo hii shetani ni wa dini gani?
Ni Muislamu.
Kwa hivyo shetani ni baba wa kiroho wa Yusufu. Yusufu tutoke huko bwana.
Na huyo jamaa
Unakubali kuchezewa na shetani, waongeze huyu jamaa huyu. Angalia mwalimu wangu.
Ndio.
Na akasema hivi ati kwamba hawa wana miungu watatu. Huyu jamaa ni wa wapi mwalimu wangu?
Wewe unasikia wapi?
Qur'ani mwalimu wangu kurasa 1422 ipe raha duniani mwalimu wangu.
Inasema Je, umemwona Lata, Uza na Manata?
Ndio. Je, Hao ni miungu watatu wa Kiarabu huko ambao wanaabudiwa na hawa. Umemwona Lata, Uza na Manata?
Mwingine watatu Shetani.
Nani sasa?
Shetani
Ushike pointi hiyo vizuri. Shetani
akamnong'onezea matamko fulani.
sio Jibril na sio Mungu. Ni nani mwalimu wangu?
Shetani akamnong'onezea matamko fulani, akayasema akifikiri ni sehemu ya wahai,
Ndio. Yaani shetani alikuja kwa sikio la Muhammad akamtamkia maneno fulani. Muhammad akayasema akifikiri ni sehemu ya wahai, nayo ni nini?
Nayo ni hao ni waungu watukufu,
Yaani Lata, Uza na Manata ni waungu watukufu. Soma.
na kwamba maombezi yao bila shaka yanatarajiwa.
Ndio. Soma.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusoma aya mpaka alipofika aya sajda, akasujudu
Ndio. Mtume Muhammad akasujudu kwa matamko ya nani?
ya shetani, na Waislamu nao wakasujudu pamoja naye
Alafu na Waislamu nao wakasujudu pamoja na kwa matamko ya nani?
ya shetani.
Kwa sababu shetani na wao ni kitu kimoja.
Ni mandugu.
Yaani kuacha shetani ukiwa Muislamu, mwalimu wangu, ni kama mfano wa Muluya awache baiskeli.
Ndio nijaribu, ni kama shingo ikatae kwenda kulala.
Yaani shetani ni Muislamu mwalimu wangu, hiyo ipigiki na inakwama hivyo.
Ndio. Hata jamaa ananiambia hapo ni sawa.
Alafu huyu aliingia tu kwa mambo ya milima na makafiri
Makafiri walipoona kuwa mtume amewasifu masanamu yao kwa sifa ya uungu,
Makafiri walipoona mtume amesifu masanamu yao kwa sifa ya uungu, nao
nao wakaporomoka wakasujudu pamoja na Waislamu.
wakafanya nini? Kwa matamko ya nani? Unaona? Kwa hivyo shetani na Uislamu, mwalimu wangu, huwezi ukatenganisha.
Ni kama mate na ulimi.
Jini ni Muislamu na huwezi ukapiga hiyo mwalimu wangu.
Baba wa kiroho Yusufu.
Baba wa kiroho Yusufu. Ukurasa wa 30 ulimwengu wa majini.
Kurasa 30.
Hapa
Tunasoma kila kitu tukiweka kila kitu. Alafu akasema ai ai ai, huyu jamaa.
Haya, imeisha hivyo.
Ndio imeisha. Haya, Yusufu.
Haya, asante sana walimu kwa mafunzo tu mazuri. Natumai ya kwamba hukuwa shabiki tu, lakini umekuwa na nafasi ya kujifunza mambo haya, na nikuarifu ya kwamba siku ya kesho pia tutakuwa katika viwanja hivi tukiwa na mada nyingine ambayo walimu watajadiliana saa hii waweze kunipa mada ya siku ya kesho, lakini kwa ajili ya vipindi vingine ambavyo vinafuata tutahitimisha. Oh, nasikia kuna maswali ambayo yataulizwa yakiwa ya mwisho ili kabla tuweze kufunga. Basi upande wa Waislamu, upande wa Waislamu lipo? Mnamwacha Mwalimu Yusufu ama kidogo ndio hivyo wanaingia kanisani eh? Basi ni kama Waislamu hawana swali, Wakristo waulizeni swali. Basi ndio hivyo basi.
Maana Waislamu hawana swali. Kwa hivyo nafikiri tutaingia kipindi cha maswali na majibu. Nyinyi mkienda kuswali. Kesho mada ya kesho gani? Haya, mimi nakupatia mada ya kesho. Haya, nakupatia mada, subiri. Mada ya siku ya kesho. Ibada ya manabii na mitume ni ipi? Unafanya bega, si umesema nitangaze mada. Haya, mada ndio hiyo, ibada ya manabii na mitume. Ndio ufanye research ukuje kesho.
Haya.
Haya. Kwa hivyo tunashukuru Mungu maana
Huyu anauliza akitaka kuokoka.
Akitaka kuokoka, Qur'ani 2:21. Haya, tunaingia kipindi cha maswali. Labda kama kuna mtu ako na swali angependa kutuuliza maswali tunapojiandaa kwa ajili ya kuweka mafundisho mengine tuko nayo hapa ambayo yanatuongoza katika kweli zote za maandiko. Tunaingia katika maswali ya Biblia. Na hata kama kuna mtu ako hapa angependa kuchangia jambo fulani, anakaribishwa kuuliza swali lake na kuweza kuleta mchango wake ili ipate kueleweka vizuri. Kwa hivyo hata Wakristo ukiwa na swali unaweza kuja kuuliza, na ukitaka kuokoka labda tunapeana namba ya simu. Ukitaka kusilimu unaenda msikitini, ukitaka kuokoka, yaani umesikiza mada leo na ukajua majini ya upande na bado unataka kusilimu, basi unafuata walimu wako pale. Ukitaka kuokoka unakuja hapa. Sasa ni kipindi cha maswali kwa yote yule ambaye ako na swali, hata kama ni Yusufu anaketi pale anauliza swali. Haya mwalimu wangu, naona kuna mzee hapo. Haya, ujambo?
Amjambo.
Swali lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Haile.
Haile.
Yes.
Barikiwa Haile.
Ulikuwa swali yangu kwa Yusuf lakini anakimbia. Anataka kwenda kuswali.
Yeye anaenda kuswali.
Anasema ati Shetani alisema ukweli siku moja.
Twende msikitini. Nini unasimama? Tumesema unaenda bwana. Haya. Wewe umekataa kuuliza swali, naenda mimi nakujibia kwa niaba yako.
Sasa nataka mwalimu ya Biblia.
Haya, Yusuf. Haya, ile unasemaje?
Nataka mwalimu ya Biblia nisomee kitabu ya Yohana 8 kuanzia mstari wa 27 tujue baba ya uongo ni nani?
Yohana 8 Haya. Yohana 8 kuanzia ngapi?
Kuanzia 20 kuendelea hadi 32. Tujue baba ya uongo ni nani?
Nafikiri aya ni 44 mwalimu wangu. Yohana 8:44 ndio mwalimu anatafuta.
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Sawa.
Na tamaa baba yenu ndiyo mpendayo kuifanya. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli.
Kwa nini?
Kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Ndio.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe.
Kwa nini?
Kwa sababu yeye ni mwongo baba wa huo.
na Haya, mpe mic ya ile ndio hiyo aya imesomwa.
Sasa wapi mahali Ibilisi akasema ukweli siku moja, na yeye ndio baba ya uongo.
Hakuna mahali Ibilisi amesema ukweli.
Sasa mwalimu akasimama hapa ati wakati alidanganya binadamu ndio akasema uongo.
Unajua ni ndugu yake, sasa lazima
Mwalimu, acha kufundisha watu vibaya.
Sasa ile shetani hasemi ukweli. Maandiko Yesu anazungumza, anasema yeye ni muongo tangia mwanzo. Kwa sababu alipoleta uongo kutoka mbinguni akafukuzwa. Alitaka kuleta mambo yake. Kwa hivyo shetani hawezi sema kweli.
Yes. Kwa hivyo mwambie Mwalimu Yusuf
anasikia mwenyewe.
Awache kufundisha watu namna hiyo.
Haya, anasikia mwenyewe. Haya. Haya, swali lingine liko wapi? Swali lingine liko wapi? Wenzako washaenda, lakini wewe ama tukuombee, nisalimie. Haya, mwingine aliye na swali anaweza uliza, mtu akifa anaenda wapi? Ubatizo wa kweli ni upi? Mbona watu wengine wanabatizwa kung'olewa kucha na mambo mengine kama hayo? Unaweza kuuliza maswali kama hayo kwa sababu watu wengi wamekuwa wakipotea kwa sababu ya kutokujua maandiko. Wanaingizwa katika vitu ambavyo ni vya ajabu mno, na hivyo basi unapata kwamba wanakuwa ni wenye kupotea. Kwa hivyo unaweza uliza swali lolote. Mkutano huu ni mkutano ambao umepangwa na Wakristo kwa jukumu moja, kuhakikisha kwamba kweli imeeleweka kwa wanadamu, kwa sababu wengi wanaenda makanisani, wanaenda misikitini, lakini hawana uhakika na ni jambo gani wanafanya. Hebu nikuulize swali moja, mkaaji wa Rongai, lini mwisho ulienda kwa crusade kama hii ama kwa mkutano wa injili kama huu, alafu mchungaji akakupatia nafasi ukamuuliza swali? Ni lini? Ama hata kanisani, lini mwisho ulienda? Wacha na ila sikiza ujumbe, wewe vipi bwana? Sindikiza huyu mtu aende msikitini. Lini mwisho ulienda kwa mkutano wa injili kama huu?
Ndio.
Ama kwa crusade, mwalimu wangu, ukapatiwa nafasi uulize pasta, yaani umuulize swali, uwe mkutano wa Uori, uwe wa Kanyari, lini ulienda ukapatiwa nafasi uulize swali?
Naam.
Lakini mkutano huu unapatiwa nafasi upate kuuliza swali lako ili usidanganywe na usidanganyike. Hapa kuna watumishi wengi, kuna walimu wengi wako humu. Hata tukiangalia hapa chini walimu wanachomokea kuanzia hapa. Hawa ni walimu, mtumishi wako pale, walimu wako hapa wengi, wale dada zangu pale walimu, mtumishi Jona yuko hapa na wengine wako huku. Walimu tu, unauliza swali unapata jibu lako. Kwa hivyo ni kipindi ambacho tunakaribisha watu wapate kuuliza maswali yao tunapongoja kuangalia kipindi cha jioni ya leo, kipindi cha unabii. Maana wanadamu wengi, mwalimu wangu, wamedanganywa katika masuala mengi katika ulimwengu wa sasa wa kiroho.
Naam.
Na kwa sababu hiyo wewe unaweza jiuliza, kwa nini saa hii imani zimekuwa ni nyingi wakati wanadamu wanasoma Biblia moja? Kwa nini? Ni kwa sababu wanadamu wameruhusu kudanganywa katika sehemu za ibada. Ndio sababu Mungu anataka watu wapate kuelewa kweli wakisoma maandiko. 34:16 kitabu cha Isaya. Hapa tunakaribisha yeyote ambaye ako na swali.
Ndio.
Yeyote kama uko na swali wewe ndio uulize swali lako. Haya, sema mwalimu.
Inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Mkristo sikilize, maandiko yanasema mtafute katika kitabu cha Bwana. Mtumishi, nataka nikukaribishe. Nataka nikukaribishe. Maandiko yanasema tafuteni katika kitabu cha Bwana. Mfanye nini?
Mkasome.
Ndio.
Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo.
Sawa.
Hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
Kwa nini?
Kwa maana kinywa changu kimeamuru, na roho yake imewakusanya.
Alafu Kwa hiyo Mungu anasema ukitaka ukweli, ukitaka mambo yaende sawa, tafuta katika kitabu cha Bwana usome. Maana usipotafuta katika Biblia utapotea. Ndio sababu unaona watu wengi wamepotezwa wakaingia katika imani za ajabu ajabu. Ukimuuliza nini maana, unajua nilifundishwa nikapata hivi. Lakini kama huyo mtu angekuwa amechukua muda na kusoma Biblia, maandiko matakatifu, angepotezwa. Angepotezwa. Lakini kwa sababu alipatiana nafasi ili apate kufundishwa, kuweka doctrine za uongo, ndio sababu unaona watu wanapotezwa na wanapotea. Nataka nimkaribishe mtumishi wa Mungu, Mtumishi Jona, ili apate kusalimia watu. Hapa watumishi ni wengi, yaani watumishi ni wengi sana mtumishi.
Ndio.
Apate kusalimia watu, na kama uko na jambo pia upatie watoto wa Mungu. Barikiwa.
Asante sana. Tunashukuru watu wa Rongai tunapoendelea kusikiza neno la Bwana, na tunashukuru wote kwa sababu mumefuatilia katika mjadala wetu wa leo. Na kwa wale ambao wanitambui, naitwa ndugu Jona Waitage. Ndugu, Wakorintho wa kwanza 1:23.
Kwa nini tukaja katika sehemu kama hii? 1:23 Wakorintho wa kwanza.
Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 1:23.
Ndiyo,
Biblia inasema namna hivi: bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo, na kwa Wayunani ni upuzi.
ndiyo. Bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Yunani pia ni upuzi. Huenda watu wengine wanadhani ya kwamba labda tumekosa kazi, tumekosa kitu ya kufanya, tukakuja hapa, lakini tumekuja kumhubiri Bwana wetu Yesu Kristo, maana hatutaki mtu yeyote asije akapotea, kwa sababu ni nyakati za mwisho. Lazima kila mmoja aweze kupokea wito huu, kila mmoja aweze kuwa tayari, kwa sababu Yesu anatuambia nini katika Mathayo 24:14? Biblia inatuambia nini? Ni nyakati za mwisho na lazima tumhubiri Yesu, watu wote wapate ushuhuda, wasije wakasema hatukuhubiriwa. 24:14, kitabu ni cha Mathayo.
24:14 kitabu ni cha Mathayo.
Ndiyo,
Biblia inasema hivi: tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
ndiyo. Tena habari njema ya ufalme, habari njema ya Yesu Kristo itahubiriwa katika ulimwengu wote.
kuwa ushuhuda
Kwa hivyo inahubiriwa iwe ushuhuda, iwe ni kwa Wamasai, iwe ni kwa Wajaluo, kwa Wakisii, kwa Wakale, kwa Wakikuyu, kwa Amerika, kwa Waislamu, kwa Wakristo, inahubiriwa kwa mataifa yote, kwa lugha yote.
kwa mataifa yote,
Alafu nini ifanyike mtumishi?
hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Alafu ndipo huo mwisho utakapokuja. Kwa hivyo lazima tuhubiri kote kote, lazima tuwapatie watu wa kwamba Yesu Kristo ni hai, yu hai, Yesu Kristo ndiye mwenye kuokoa, na hatimaye tujue ya kwamba wale wanaomwamini huyu Yesu watapata uzima wa milele, hakuna mwingine. Wewe ambaye unasikiza ujumbe huu, lazima umkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili upate kusamehewa na upate uzima wa milele. 3:16, 17 Yohana. Neno la Bwana lasema nini?
Yohana 3:16 na 17.
Ndiyo.
Biblia Takatifu inasema hivi.
Yasemaje?
Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee,
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee.
ili kila mtu amwaminie asipotee,
Alimtoa mwana wa pekee ili kila mtu amwaminie huyu Yesu asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwanawe ulimwenguni
Yaani Yesu alipotumwa ulimwenguni hakutumwa afanye nini?
ili ahukumu ulimwengu,
Hakutumwa aweze kutuhukumu,
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
bali ulimwengu wote uokolewe katika Yesu Kristo. Ndiposa tunapoleta ujumbe kama huu, ili watu wote wanapomwamini huyu Yesu waweze kuokolewa. Njia ni mbili: uweze kumwamini Yesu uokolewe, ama usimwamini Yesu ukahukumiwa. Kitabu ni cha Marko 16 aya 15 na 16.
Marko 16 15.
Aya 15 na 16.
Inasema hivi: akamwambia,
Iniseme Yesu akasema
enendeni ulimwenguni mote
wanafunzi wake, twende ulimwengu wote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
ihubiriwe, tuhubiri ulimwengu wote, kila taifa, kila kaunti Kenya na kila mahali.
Aaminie na kubatizwa
Atakayemwamini, atakayeamini injili hii na kubatizwa.
ataokoka.
Hata tunataka mpaka Waislamu waamini nao wabatizwe, watabatizwa wakishaamini ili waokoke, kwa sababu hakuna wokovu kwingineko.
Ili waokoke.
Hata Waislamu wangekuwa hapo tungewasomea Korani 2:21, ungesikia kwamba hakuna mwingine anaweza kuokoa mpaka Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaambiwa aaminie Yesu hawezi kupotea, bali atafanya nini? Atapata uzima. Endelea.
Asiyeamini
Asiyeamini huyu Yesu atahukumiwa.
atahukumiwa.
Kwa hivyo lazima tumwamini Yesu. Usipomwamini Yesu utahukumiwa. Na tumesikia kwamba habari njema ya ufalme itahubiriwa, ndio mwisho utakaofika. Kwa hivyo mwisho wa dunia unakaribia. Unapoangalia kwamba kunahubiriwa kila mahali, hiyo ni dalili moja ya kukuonyesha ya kwamba Yesu Kristo anakaribia hivi karibuni. Kwa hivyo unaposikia injili hii ikihubiriwa, shika sana. Kitabu cha Ufunuo 1:3.
Ufunuo 1 3.
Inasema nini?
Ufunuo 1:3 inasema hivi: Heri asomaye
Ndiyo. Heri anayesoma Biblia
na wao wayasikiao maneno ya unabii huu.
Kwa hivyo amebarikiwa yule anayesoma na pia wale wanaosikiliza, hao wanaofanya kazi hapo, wanaotembea njiani. Unaposikiliza neno hili umebarikiwa sana.
Inazidi kusema na kuyashika yaliyoandikwa humo,
Ndiyo. Kwa hivyo sio kusikiliza tu, usikilize na uyashike yaliyoandikwa katika neno la Bwana,
kwa maana wakati u karibu.
kwa sababu wakati uko karibu. Na wakati huo ulio karibu ni wakati wa kufanya kitu gani? Mstari wa 7.
Mstari wa 7 inasema, tazama,
Ndiyo. Yesu anasema sasa wakati uko karibu, anatuambia kwamba tazama, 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 Yesu Kristo hivi karibuni anakuja na mawingu,
tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona,
na kila jicho litamuona, hata wale waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, naam, amina.
Naam, naam, amina. Kwa hivyo ndugu yangu, wewe ujiulize hivi, utasikia ujumbe huu, uko miongoni mwa wale ambao watamlaki Yesu Kristo ajapo mawinguni, ama uko miongoni mwa wale watakaoomboleza na kutaka kujificha Yesu atakapoonekana? Ni wasia wetu tukwambia kwamba ni afadhali unapomsikiliza huyu Yesu akihubiriwa, upeane maisha yako leo kwake, na usifanye moyo wako mgumu. Ujipeane kwa Yesu, umkubali kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili uweze kuokolewa, na ujitoe mbele za Yesu Kristo, ukabatizwe, ukapata uzima wa milele, kwa sababu Yesu Kristo atakuja na mawingu na hakuji kuchukua kila mmoja. Kuna baadhi ya watu wamedanganywa sana, wakiambiwa ya kwamba ati watu wote kwa sababu waliumbwa na Mungu wataenda mbinguni. Hiyo ni uongo. Ukiwa na swali unaweza njoo hapo ukauliza ukajibiwa. Hakuna hata siku moja Yesu atakuja kuchukua kila mtu, atakuja kuchukua wale waliomwamini. Na anapokuja, anakuja kila jicho litamwona, na anakuja kuchukua Wakristo, wale waliolala na wale walio hai. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:16-17.
Wathesalonike wa kwanza 16 na 17.
4:16 na 17.
4:16 na 17, Biblia inasema hivi: kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
Naiseme neno la Bwana inasema, na kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka. Hajasema atatumana, hajasema ya kwamba hati mtaenda mkae mahali sijui Firdaus. Anasema atakuja yeye mwenyewe. Hatumani this time down, anakuja yeye mwenyewe. Endelea.
pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu
Pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya nani?
na parapanda ya Mungu. Ya Mungu.
Ya Mungu. Kwa hivyo kuja kwake Yesu sio kitu cha kujificha, ati mara yuko Safari Park, sijui Uhuru Park, sijui ako Kiserian. Yesu hakuji kwa kujificha, anakuja na parapanda ya Mungu na mwaliko na sauti ya malaika mkuu, atasikizwa dunia yote. Nini itendeke? Endelea.
Inasema nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza,
Sikia hapo, na wale waliokufa katika Kristo, sio kila mtu, wale waliokufa katika Kristo Yesu peke yake, sio wale walisilimu, wale waliokufa katika Yesu Kristo. Ehe,
watafufuliwa kwanza,
watafufuliwa kwanza.
kisha sisi tulio hai
Kisha sisi sasa ambao tunahubiria, ambao tunamwamini Yesu Kristo, tulio hai, tunaosalia katika kutokufa,
tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu
tutanyakuliwa pamoja na waliofufuliwa katika Kristo, tutanyakuliwa pamoja katika mawingu
ili tumlaki Bwana hewani,
ili tumlaki Yesu Kristo Bwana wetu mawinguni,
na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
na tutakuwa pamoja na Yesu Kristo milele.
Basi
Na basi
farijianeni kwa maneno haya.
ndiposa tukaleta maneno haya yaweze kutufariji. Yesu anarudi mara ya pili, anakuja kuokoa wale waliomwamini Yesu Kristo. Ole wako ikiwa Yesu anaporudi hautakuwa umejipeana maisha yako, itakuwa ni kuomboleza, itakuwa ni kujificha, na hautaweza kupata huo ufufuo ikiwa utakuwa umelala. Na kama utakuwa umesalia, hakika hautaenda kumlaki Yesu mawinguni. Je, baada ya Wakristo Waliokufa wamefufuliwa na walio hai kama sisi leo hii tutakapokuwa tumeunganishwa na waliofufuliwa tumlaki Yesu mawinguni, wale wenye dhambi wengine watakuwa wapi? Ufunuo 20 aya yake ya 5 na 6.
Ufunuo 20 aya yake ya 5 na ya 6 inasema, hao wafu waliosalia hawakuwa hai,
Iseme, yaani baada ya Kristo amechukuliwa mbinguni, wote waliofufuliwa na walio hai wamebadilishwa, wamechukuliwa mbinguni. Wale watenda dhambi wengine, wale wafu wengine waliosalia hawakuwa hai
hata itimie ile miaka 1000.
mpaka itakapotimia miaka 1000.
Huo ndio ufufuo wa kwanza.
Yaani kuna ufufuo wa kwanza na kuna ufufuo wa pili. Unapofufuliwa ufufuo wa kwanza ni wale wanaoungana na Wakristo waliosalia, twende tumlaki Yesu mawinguni. Wale wengine watakaofufuliwa katika ufufuo wa pili wanafufuliwa kwa ajili ya hukumu, waingie jehanamu. Maliza.
Inazidi kusema, heri, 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 heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Ndiyo. Heri, heri, heri na heri na mtakatifu kwa yule aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Yaani walio na privilege ya kumwamini Yesu wakapata ufufuo wa kwanza, wamebarikiwa kabisa.
Juu ya hao
Juu ya hao sasa waliofufuliwa pamoja na Yesu,
mauti ya pili haina nguvu.
Second death, ufufuo wa pili hauna nguvu juu yao. Tutafurahi na Yesu milele na milele. Ndiposa tunawaita watu wa Rongai, mumwamini huyu Yesu ili tujumuike na Yesu. Hatutapata na mauti tena, tutakuwa tumeshinda mauti milele na milele. Kwa hivyo nawakaribisheni hata tunapoingia katika kipindi cha pili tuweze kumsikiza Mungu akinena nasi kupitia watumishi wake. Muweze kubarikiwa sana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi leo na hata milele.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Amina.
Tutaweza kuomba tumalize kipindi hicho. Tunaamini na kuomba. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Baba kwa sababu umetupa amani, umetuongoza hata katika mjadala na vipindi vyote ambavyo vimetangulia. Tuendapo kuingia katika kipindi cha unabii wa Biblia, uweze kuwa pamoja nasi, Roho wako atuweze kutufungua masikio yetu ya ndani, tuweze kusikiliza, kutii na kufanya sawa sana mapenzi yako. Bariki wanenaji watakaofuata kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu.
Amen.
Amen. Mungu awabariki.